Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndugu zangu wapendwa,
So, beloved brethren,
Mungu ametuleta tena siku ya Jumatano.
God has enabled us again this Wednesday.
Siku ya Jumatano ni siku ya mafundisho.
This Wednesday is a day for teachings.
Ufundishwe
We are taught,
hata kama ni mhubiri, hii ni siku yako yenyewe.
even if the preacher, this is your day.
Wanashangaa watu kwa vile watu wanavyofanana kwa yale mafundisho.
They are surprised people, the way people look alike through the teachings.
Kumbe siri, Mungu aliweka neno hapa.
Yet the secret, God put a word here.
Kokote waendako, hata yuko mbali, anachukua neno kutoka Jumatano hapa.
Wherever they go, even if it's far, it's taking a word here on Wednesday.
Vile walivyofundishwa Mariakani, Tanzania, Uganda, Kenya mzima, wanafundishwa fundisho hilo hilo.
As they were taught in Mariakani, in Tanzania and Uganda, they all Kenya, they are taught the same teaching.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanakula chakula hicho hicho kimoja cha roho huyo huyo mmoja.
They are eating the same meal, the same spirit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini?
Why?
Maana Mungu alisema, maandiko yanasema, Mungu wetu si Mungu wa machafuko, bali ni Mungu wa amani.
Because God said, the scripture says, our God is not God of confusion, but is God of peace.
Mungu wa kuhesabu,
God esteems
kila mtu kuhesabu mwenzake bora, kuhesabu mwenzake bora.
everyone esteeming the other better. Esteeming the other better.
Neno hilo nilikuja kuliona miracle hapo.
I came and saw that word here.
Siku ile nilikotoka miracle, ndio nilikuja nikaona hilo neno, kumbe linafanya kazi hapa.
Not where I came from. Miracle. That's why I came and saw that word. Yet it's working here.
Wewe umsifu mwenzako mbele za watu, wewe uonekane hujui kitu,
You've praised your colleague before people that you are seen not to be knowing.
si rahisi huko.
It's not easy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si rahisi hiyo.
It's not easy.
Kwa hivyo hatuna haja ya kumpotezea wakati mnenaji, maana yeye yuko tayari.
We don't need to waste his time, the speaker, because he's quite ready.
Huu ni wakati wake, ni masaa yake haya, anene jinsi Mungu atakavyomjalia.
This is his time. These are his hours to speak as God will enable him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mimi nakukumbusha kila wakati, umetoka nyumbani, umekuja kanisani, chukua ile akili yako weke kwake yeye, nia yako, mawazo yako yaweke kwake yeye anenaye, ili upokee lile neno ambalo limetiwa ndani yake, ndilo litakalo kufaa.
And I remind you every time, you've come from your place, you've come to church, take your understanding and put to the speaker. Your mind, your thoughts, take the speaker who speaks so that you receive the word that has been put in him. That's the one that will benefit you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo bila kumpotezea wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
So without wasting his time, I ask you to bow down our heads so that we give him a chance early to talk to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu. Asante kwa ibada njema ambayo umetayarisha Bwana jioni ya leo kwa ajili yetu. Baba, ninakushukuru. Jalia kila mmoja Bwana uliyemkusanya Baba, mpe kule kusikia Baba, mjalie kule kupokea, mjalie kule kutunza Mwokozi hilo neno la uzima ambalo Mwokozi mwema waenda kunena nasi Bwana jioni ya leo. Naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Tulia mahali ulipo, neno linakuja pale pale.
Settle down wherever you are. The word is coming right there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno linakuja pale pale.
The word is coming right there.
Lako ni kusikiliza, lako ni kupokea.
Yours is to hear. Yours is to receive.
Karibu Pastor Rimba, uje unene nasi.
Welcome, Pastor Rimba. Come and talk to us.
Haya ni masaa yako, kila mtu yuko hapa anakusikiliza.
These are your hours. Everyone is here listening from you.
Nena kila neno Mungu anayokuhimiza utuambie, nena bila kuogopa.
Speak every word. God is urging you to tell us. Tell without fearing.
Karibu Pastor Rimba, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Welcome, Pastor Rimba. Welcome so much. Welcome. Welcome so much.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Ni jioni njema.
It's a good evening.
Mungu wetu wa missionary, Mungu wa mama mwanzilishi ametuleta pamoja.
Our God of the founder has brought us together.
Kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel K. Mzungu tumelindwa.
By the prayers of his servant Emmanuel K. Mzungu, we've been secured.
Tumeokolewa na kila kizuizi,
We've been saved from all the obstacles.
tumeletwa pamoja.
We've been brought together.
Haleluya.
Hallelujah.
Naita kila wakati tumeletwa pamoja kukumbushana,
Every time I say we brought together to remind each other,
kwa sababu ndivyo
because
alivyoambiwa mtumishi wa Mungu Musa,
that's how the servant of God Moses was told, these commandments of mine, every Sabbath day, every Sabbath day, the meaning every day of the service, remind my people.
amri zangu hizi kila Sabato, kila Sabato, maana yake kila siku ya ibada, wakumbushe watu wangu. Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Kumbukumbu la Torati.
Read for us Deuteronomy.
Tuko hapo tu.
You are right there.
Kuokoka ni kuchagua.
Salvation means making a choice.
Wewe uko humu umechagua nini?
You are here, what have you chosen?
Haleluya.
Hallelujah.
Kuokoka ni kuchagua.
Salvation means making a choice.
Kuokoka ni kuchagua.
Salvation means making a choice.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu alitupa uhuru chini ya jua hapa.
God is giving us the freedom under the sun.
Akasema, nimeweka mbele yako wewe mwanadamu baraka na laana, mauti na uzima, chagua.
He said, I've set before you human beings blessing and a curse, death and life. Choose.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio usikae kanisani wokovuni kama kulazimika lazimika,
That's why don't live in salvation as if you are being forced,
kama kufanya kusukumwa.
as if you are being pushed. No.
Chagua.
Make a choice.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana unapokaa nusu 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 hutapata kitu kwa Mungu.
Because when you live, you won't get something from God.
Hakika hutapata kitu.
Surely you won't get anything from God.
Maana Mungu anafanya kazi na wapendao,
Because God works with those who love him.
waliochagua mema.
Those who made choice of good.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio yeye akasema, wewe chagua uzima, wewe kumpenda Bwana Mungu wako, kushika amri zake na kushikamana naye.
That's why he said, choose life, loving the Lord thy God, cleaving unto his commandments, and cleaving with him.
Ukawa waona kule kushikamana na Mungu ni vigumu,
If you feel cleaving with God is difficult,
ulazimishi.
okay, no, you are not forced.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Yesu mwenyewe anasema atakaye na aje, atakaye aje.
Because Jesus himself says, whoever desires, let him come. Whoever desires, let him come.
Hakulazimisha hata Bwana Yesu, hakulazimisha mtu.
Jesus never forced anyone.
Atakaye na aje kwangu.
Whoever desires, let him come to me.
Kama angelazimisha watu, dunia nzima ingekuwa imeokoka.
If you would have forced people, the whole world could be saved.
Sasa wewe waweza kuishi humu kama wewe umelazimishwa.
So you can live here as if you are forced.
Haleluya.
Hallelujah.
Wataka kuishi nusu nusu,
No, if you want to live lewdly,
mara ulevi, mara kuokoka, mipango ya kando, alafu kuokoka ni sawa.
at times you're saved, at times you go to drunkenness, at times you go to extramarital affairs, it's okay.
Si wewe umechagua, lakini nawe ujue Mungu hatafanya kazi na wewe.
You've chosen that way. But you should know God will never work with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hata anapokuona waenda kule kwa mpango ya kando hakuzuii, maana ni kuchagua.
Because when he sees you going outside, he doesn't stop you.
Kwamba hakuzuii hata hiyo miguu aizuie isitembee.
To stop your feet from moving, he knows this one has made a choice.
Anajua huyu amechagua huyu. Mipango ya kando, tena Jumapili wapiga makofi, tena Jumatano uko humu.
Extramarital affairs, and again on Sunday you're clapping. Then on Wednesday you're here. He doesn't stop you.
Hakuzuii yeye. Maana alisema chagua.
Because he gave room to choice.
Sasa anaangalia mtu huyu amechagua, nimzuie nini?
So he's looking at this person, he has made a choice.
Lakini naye anasema uzima wangu hautakuwa pale, na baraka zangu hazitakuwa pale, na amani yangu haitakuwa pale.
He says, my life won't be with you, and my blessings won't be with you, and my peace won't be in you.
Ndio hasara yake hii.
That is the loss.
Tena utarudi wewe tena useme mbona mimi sioni baraka kama wengine?
So again you come and say, why don't I see blessing like other people?
Tena wewe urudi useme wana upendeleo wa ndugu na wadada.
And again you say there's favoritism.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wewe anasema ukae katika amri zangu na kushikamana nazo.
And he says, you abide by my commandments and cleaving with him.
Haya, wewe mara umeziacha.
So at times you forsake them.
Waweza kutukana mke, kesho rudi kupenda, kushikamani.
You can insult your wife, and again you love tomorrow. Cleaving.
Lakini wataka Mungu yeye ashikamane kukupa amani na uzima.
But you want God to be forcing you with life.
Hakuna.
There's nothing like that.
Kuokoka ni kuchagua.
Salvation means making a choice.
Mjue hivyo kutoka leo na kuendelea.
You should know that from today and continuing.
Na tutaimba wimbo huu mpaka kesho.
We'll sing this song even tomorrow.
Wewe uko humu umechagua nini?
You are here, what have you chosen?
Tusomee.
Read for us.
Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kutii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapatia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa.
I call heaven and earth to record this day against you, that I have set before you life and death, blessing and cursing. Therefore choose life, that both thou and thy seed may live, that thou mayest love the Lord thy God, and that thou mayest obey his voice, and that thou mayest cleave unto him, for he is thy life and the length of thy days, that thou mayest dwell in the land which the Lord sware unto thy fathers, to Abraham, to Isaac, to Jacob, to give them.
Amen.
Amen.
Nimekuwekea leo baraka na laana,
I've set before you blessings and a curse, life and death.
mauti na uzima, lakini akasema wewe chagua uzima, wewe chagua uzima wewe, maana Mungu anatokea mema.
But he said you choose life. Choose life because God is thinking good of you.
Kweli nimeweka kweli laana na mauti na baraka na uzima, lakini akasema wewe chagua uzima, wewe kutii Bwana Mungu wako na kushikamana naye, nitakurithisha nchi niliyoahidia baba zako Yakobo na
So truly the curse is there, and death, and blessings, and life. But he said you choose life. Obey the God thy Lord and cleaving with him. I'll make you inherit the land that I promised your forefathers, Abraham, Isaac, and Jacob.
baraka teletele.
Plenty of blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio msikae humu hila hila kujificha, mtu uko humu ukanyage nje ufanye yote, tena uko kanisani.
That's why don't stay here hypocritic. At times you step aside, at times you come to church.
Sasa waangalia macho ya watu watasemaje hawa, sijui kama wamejua.
So you're looking at people, all they say. I don't know if they know.
Hata tukajua tukufanyeje, nao umechagua.
Even if we know, what should we do? Yet you've made a choice.
Haleluya.
Hallelujah.
Huko lakini wasikiliza sikio, sijui waliniona
You are here paying attention as if they heard you.
nikitembea pale kwa mkahawa, sijui waliona, sijui mhubiri atasemaje.
Walking outside there in the caves. I don't know what the preacher will say.
Sisi hatusemi maneno ya watu sisi.
We don't speak about people's affairs here.
Kama mwenyewe umechagua.
If you made a choice.
Lakini tukiona kuchagua kwako kuna haribu mwingine aliyechagua, hapo ndio tutakosana sasa.
But if you see your choice, you are spoiling one who has made a choice. That's when we'll disagree.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikiwa wewe utakuwa na mwenendo, wewe umechagua kupotea, lakini mwenendo huo unakosesha mwingine,
If you can have a man of life, you've made a choice to get lost. But that man is spoiling someone else.
hapo ndio Mungu atakataa sasa.
That's where God will refuse.
Mimi siko hapa kufuata mtu.
I'm not here to follow anyone.
Nilichagua kuokoka.
I made a choice to be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Wala siko hapa kubembelezwa,
I'm not here to be persuaded
maana dunia naijua.
because I know the world.
Nilikuwa huko duniani, kama ni ngoma zote za kienyeji nilicheza,
I was outside there. If all the traditional songs, I danced them.
dansi zote na matanga yote na kila kitu,
All kind of dances and all the funerals and every kind of thing.
nikafika mwisho.
I got to the ultimate.
Haleluya.
Hallelujah.
Dansi zote na matanga na kukesha, nyimbo zote za kienyeji,
All the dances and all the funerals and transnighting, all the traditional songs,
mpaka miguu ikawa kama chapati hata kiatu.
till my feet were very wide.
Kuna wimbo mwingine kule kwetu kule
There's a song in our place.
wanafanya hivi.
You thumb down your feet.
Amen.
Amen.
Nikafanya hayo yote.
I did all that.
Mimi kwa kwangu sikushawishiwa na mtu.
I was not influenced to be saved.
Nilisikiza watu wa kuokoka wanahubiri kwamba kuna mbinguni na kuna jehanamu, kuna moto wa milele na kuna uzima wa milele.
I heard those who are saved, they are preaching that there's heaven and there's hell. There's everlasting fire and there's everlasting life.
Wewe usiyemwamini Bwana Yesu utakuwa wapi siku hiyo?
You who doesn't believe in the Lord Jesus, where will you be in that day?
Mimi nikaogopa moto wa milele mimi.
I fear the everlasting fire.
Amen.
Amen.
Siku ya kuokoka sikushawishiwa na mtu.
During my salvation, I was not incited by anyone.
Huo ushuhuda wa uongofu zamani hizo, miaka hiyo ya 67, 65 na kuendelea,
That testimony of the saved during those days, in 1968-7,
kuokoka kulikuwa na nguvu nyingi, maana ndio wainjilisti wamekuja Mombasa, wanaimba na magari na mabasi wakitembea huko kwetu, baraka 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 baraka, Yesu yu mwema atakubariki.
salvation was so much strong because that's when the evangelists have come to Mombasa. They are singing in vehicles. Blessings, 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 blessings. Jesus is good. He will bless you.
Basi naona kama leo Yesu atakuja.
So I feel like Jesus will come today.
Na walikuwa na uvivio, maana walikuwa wamechagua.
And they had a lot of revivals because they had made a choice.
Wakafika mahali wakaogopa kuchagua.
They got to a point, they feared making a choice.
Wanaambiwa wewe hata uache matanga ya baba yako usinyoe nywele,
They are telling you for you to forsake the funerals of your father and not to slaughter the goat at the gravesite.
hata usichinje mbuzi hapo kaburini, nawe tutakufuta kwa ukoo wetu.
Will separate you in our tradition.
Badala ya kuchagua wakaanza kuogopa.
Instead of making a choice, they feared.
Hata nifutwe kwa ukoo,
For I to be separated in the village
maana nasema siondoe matanga ya pili, sitachinja kaburini ng'ombe,
because I don't celebrate the memories of my father. I won't slaughter the cow at the grave. Okay.
hata nikose shamba la ukoo.
And even failed to be given the land in the village.
Wakaanza kuogopa, wakasema sasa mwajua
They started fearing and saying, you know now, for us who are saved,
sisi wa kuokoka ng'ombe yetu ichinjwe pale kaburini.
our animals are not slaughtered in the graves.
Sasa ichinjwe kule kwa mindizi kule chini ya miti kule, maana kaburini ndio hatuli, lakini kule
Let be slaughtered under the tree, because we eat that one that's slaughtered in the field.
Lakini lengo mmetimiza mila.
But the idea, you fulfill the tradition.
Na kunyoa hatunyoi kabisa, tufanya kukata.
And shaving, you don't shave clean.
Sasa wale wananyoa kipara kule, waongofu wanafanya kukatwa huko, lakini wakajua tumefaulu.
So those ones are shaving clean, and the saved are just reducing the size. But they knew we've succeeded.
Lengo lote hili ni kutumiza yale malengo,
All this idea is to fulfill the traditions.
koma sababu zije zikatutesa hapa.
All the spirits of the grandparents to make us persecute here.
Uvivio ukaisha
The revivals go to an end, even tomorrow.
mpaka kesho. Amen.
Amen.
Kule kuchagua walikokuwa nako kule kukaisha wote mpaka kesho.
The choice they had, God finished, even tomorrow.
Mwanzilishi missionary na mama ndio wakasimamia.
The founder missionary and the founder mother, the ones who stood up.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio muone uvivio huko humu.
That's why you see the revivals are here.
Leo mwataka tuwe rangi mbili mbili.
Today, you want us to be in pairs.
Kivipi?
How?
Haleluya.
Hallelujah.
Ule msingi ule aliopewa mwanzilishi, ule msingi wa imani, wa umoja, wa nini, tuuache.
The foundation that was given to the founder, the foundation of faith, of unity, we forsake it.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ufanye maovu.
You do evil,
Sasa kuokoka ni kuchagua.
so salvation means making a choice.
Umechagua kuishi na vita na mumeo, tena upige makofi.
You've chosen to live with war with your husband, and again you clap.
Haya, chagua.
Okay, now make a choice.
Na nyumba hii haitakuwa na baraka.
And this house won't have any.
Hii nyumba hii ya kutukanana kila siku.
This house, insulting each other every time.
Haleluya.
Hallelujah.
Haijasimama mtu aliyechagua.
No one has made a choice here.
Yatakikana kuwe na mmoja achague hapa.
One needs to make a choice here.
Aseme dada atanitukana, ndugu atanitukana, mimi nitachagua kumpenda.
And say, whether my wife will insult me, whether the husband will insult me, I'll choose to love him.
Hata aniite wewe ni mke gani?
Even if he calls me useless.
Tena nitamsongea sima nimwambie karibu tule.
And again, prepare food for him and welcome him.
Maana Biblia inasema usishindwe na ubaya, lakini ushinde ubaya kwa wema.
Because the Bible says, should not be overcome by evil, but you overcome evil with good.
Ubaya huko.
Evil is there.
Haleluya. Ndio wewe umechagua nini?
Hallelujah. That's why, what have you chosen?
Ndio mnakuwa watu wa rangi moja tu.
That's why you are people the same color.
Ukiona yule ameenda dhambini, nao unasema mbona fulani ameenda dhambini?
If you see that going to sin, you say, why has that one go to sin?
Yeye amechagua, wewe umechagua nini?
He has chosen that. What have you chosen?
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona anaingia dhambini tena haambiwi kitu?
Why is he getting to sin then he's not told anything?
Oh. Tumwambie nini naye amechagua?
What should we tell him? Yet he has made a choice.
Tushike kazi tu ya makelele na watu ambao wamechagua mauti.
We take this assignment following people who have chosen death.
Mwenyewe amechagua mauti.
He has chosen death.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe umechagua nini?
What have you chosen?
Kupiga makofi, tena njia za mauti unazo.
Clapping. Then you have the ways to death.
Mungu hafanyi kazi na wewe.
God doesn't work with you.
Hata ukafanyaje.
Whatever you do, salvation means making a choice.
Kuokoka ni kuchagua. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mimi nikachagua tangu darasa la 6 mwaka wa 76.
I chose from class 6 in 1976.
Hata ningekuwa nimemaliza form 4 wakati huo.
I could be done with the fourth form during that time.
Nilichelewa kusoma sisi.
I delayed to go to school.
Kicheza tunatwanga ngumi hapo parade hapo.
If you're playing, will hit you.
Tayo shule hiyo ya Pingilikani ilikuja ikaondolewa walimu wote, ikaletwa wakuzaliwa huko watupu.
That school itself, in Pingilikani, all the teachers were moved to other areas
Maana tunasoma huku ndevu zimemea huku.
because we are studying but with beards.
Alafu wewe hati kuna paredi ya kuangaliwa usafi, sasa unasuguliwa kifua hapa.
And again, you come in the assembly, checking the cleanness and tidiness.
Alafu mwalimu anakuambia wewe ni mchafu, toka kwa paredi.
Then the teacher tells you, you're very dirty, get out.
Wasemaje? Sema tena, rudia.
What are you saying? Repeat again.
Wewe ni mchafu, mimi ni mchafu.
I'm dirty, you say.
Wewe ndiwe mchafu au mimi?
You or I,
Sitoki.
I'm not leaving this place.
Watu wamechagua hao.
People made a choice.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikabidi tuletewe walimu ndugu zetu waliozaliwa huko,
But teachers will be brought for us. Our brethren who are born in the village.
wanasomesha wakienda manyumbani.
They come educators and go home.
Asubuhi wanaamka na munazi kwanza, wakija macho tata waone, kwani watafundisha.
In the morning, they wake up, take liquor. When they come, red eyes. And again, they teach us.
Hiyo shule iliharibika.
That school was so much spoiled.
Shule ya watu waliochagua kupiga walimu,
The school that people have chosen to hit the teachers,
nyumba zote za walimu zilianguka, maana hazilali, kila mmoja analala kwake nyumbani.
all the quarters for the teachers were falling down because everyone is sleeping in his place.
Mvua za mwaka zimenyesha, wanarauka kwanza kupanda mahindi mashamba yao, ndio waje shuleni kufundisha.
The rains of the season have come. They go plant the maize, then they come to school.
Lakini waliochagua kusoma tena, tulipita mitihani hivyo hivyo nao.
But those who made a choice to go to school, and again we passed the exams.
Mimi nikasema hata waje wasije.
I said, whether they come or not,
Kulikuwa na library wakati huo, kulikuwa na gari natembea humo kutoka Kilifi huko na supply vitabu vya kusoma.
we had a library at that time. The vehicle was moving around from Kilifi, distributing books.
Nikasema kule moyoni, hii siku moja mwalimu atakuja, nitamsikiliza, lakini hata asije siku tatu, si vitabu ndivyo hivi vya kusoma hivi, vya hesabu, vya sayansi, vya nini, vya historia.
I said in my heart, this one day that the teacher will come, I'll listen to him. But even if he doesn't come for 3 days, I have the books with me. The mathematics books, science books, history books.
Haleluya.
Hallelujah.
Waende minazini, wasiende, waje siku moja, siku mbili hawako.
Whether they go to liquor or not go, whether they come for one day, then fail to come 2 days.
Wengine wakaondoka wakachagua shule zingine, tukabaki saba tu kwa darasa hili.
Some left and joined other school. We remained 7 only.
Kulikuwa na shule huko Shariani huko,
We had a school in Shariani.
kama kutoka Mombasa kuna kijiji kinaitwa Shariani.
When you're coming from Mombasa, there's a village called Shariani.
Shule ilikuwa yapitisha wanafunzi hiyo.
The students were passing very well there.
Darasa letu walihama wote wakaenda kujiunga huko.
In our class, all of them went away. They went and joined that school.
Mimi nikasema siondoke hapa.
I said, I'm not leaving this place.
Hata ukaenda huko kuna kupitishwa watu, lakini hujachagua kusoma utaanguka hivyo hivyo.
Even if you go there where people are passing, but you've chosen to study, you'll fail the same.
Tulibaki saba tu.
We remained 7 of us.
Wale saba tuliobaki karibu sote tulipita mtihani.
The 7 of us who remained, all of us passed the exams.
Haleluya.
Hallelujah.
Wa kwanza nilikuwa mimi.
I was the first one.
Wakati huo ilikuwa kupita mtihani ni upate points 36.
During that time, passing exams, you need to get 36 points.
Mimi nikapata 32.
I got 32 points.
Wanasema oh, ataenda Alliance, na sitaki Alliance mimi.
They say they'll go to Alliance. I don't want Alliance.
Nikachagua Muyeye ambao ni Kilifi Township leo, Muyeye.
I just want Muyeye, the Kilifi Township School.
Nikasema mimi nitaenda Muyeye hapa Muyeye, karibu na kanisa la Mtondia.
I'm going to Muyeye next to Mtondia branch.
Mimi nataka shule ambayo Jumapili naenda kanisa la missionary.
I want a school that on Sunday I go to the Church of Missionary.
Nikasikiza Nairobi hakuna kanisa wakati huo.
I heard in Nairobi there's no church there.
Na huko nako hakuna kanisa. Lakini Mtondia kuna kanisa iko karibu na Kilifi.
But in Mtondia, there's a church there.
Nikaweka hiyo chaguo la kwanza.
I marked it first.
Wewe umechagua Muyeye, Muyeye.
You've chosen Muyeye? Yes, Muyeye.
Na wakati huo Muyeye haina sifa.
At that time, Muyeye was not big enough.
Wakati huo Muyeye hiyo ilikuwa inaitwa Muyeye ile Kilifi Township, Muyeye Secondary.
Muyeye, it was called Muyeye, not Kilifi Township as it is.
Ilikuwa na mwalimu mkuu hata amevuma kila mahali.
Where the head teacher was pronounced everywhere.
Amen.
Amen.
Kwamba hasimamii vizuri.
That is not managing the school well.
Nikasema mimi nitaenda hapo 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 hapo.
I just want that school.
Na nikienda mimi, Mungu wa missionary ataondoa yule hasimamii shule vizuri.
And when I go, God of missionary will remove that one who is not managing the school well.
Na kweli nilipoenda tukaambiwa aliondoka mwezi uliopita.
And truly, when I joined the school, I was told he left the other month.
Sitamtaja jina, alikuwa na jina lake nalikumbuka mpaka leo.
I'll not mention him.
Nalikumbuka jina lake mpaka leo.
I remember his name even today.
Kaambiwa alihamishwa, hata huyo aliye hapa ni mgeni.
I was told he was moved to other school. The one who is here is very strange.
Nikakaa hapo.
I stayed there.
Nikasema Muyeye utabadilika.
I said, Muyeye will change.
Haikuchelewa ikabadilishwa ikaitwa Kilifi Township Secondary.
It never took time. It was changed to Kilifi Township Secondary.
Si Muyeye tena.
No longer Muyeye.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukapita hivyo hivyo hapo hapo.
We passed exam the same way.
Kuokoka ni kuchagua.
Salvation means making a choice.
Umechagua kukaa na sadaka yako usiitoe.
You've chosen to stay with your alms.
Mungu haitoi mfukoni mwako kwa nguvu.
God doesn't take it out of your pocket by force.
Nawe usitazamie baraka kwa Mungu.
And you don't expect blessing from God.
Utazamie kufanikiwa kwa njia zako zingine.
Expect progress through your own means.
Maana Mungu anasema, leteni zaka kamili ghalani, kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Because God says, bring full tithe in my storehouse, there should be food in my house.
Mnijaribu kwa njia hiyo, ndipo wale walao nitawakemea.
Try me in that way. That's when those who are devouring, I'll rebuke them.
Haleluya.
Hallelujah.
Njia zako zingine basi si ile ya Mungu aliyoiweka.
Your ways, know that of God.
Kwa hivyo usikae humu, usikae humu, kaa humu ukiwa umechagua.
So don't stay here. Don't stay here. Stay here with a choice.
Maana Mungu wetu hana upendeleo,
Because our God is not respect of persons.
anafanya kazi na wapendao waliochagua.
He works with those who love, those who made a choice.
Chagua kurithi ufalme wa mbinguni kwa kutenda haki, kwa kuikataa dunia.
Choose to inherit the kingdom of heaven through doing righteousness, by forsaking the world.
Maana wewe uliamua, wewe
Because you decided.
ukakaa ukaona hii dunia mimi ni basi,
You sat and said, it's enough for the world.
ukasema naenda kuokoka, maana dunia imekutosha.
And said, I'm going to salvation. Because the world has made you tired.
Haya, mbona tena ile dunia tena unaishi nayo humu kanisani?
Then again, are you staying the same affairs in church again?
Haleluya.
Hallelujah.
Uongo na kupiga makofi, anasa na kupiga makofi, fitina na kupiga makofi.
Lies and clapping. Pleasures and clapping. Discord and clapping. No.
Haleluya.
Hallelujah.
Chuki na kupiga makofi.
Hatred and clapping.
Mungu hafanyi kazi na watu kama.
God doesn't work with such people.
Mungu anafanya kazi na wapendao waliochagua.
God is working with those who love, those who've made a choice.
Tusomee hapo tena.
Read for us again.
Kwa hivyo muwe humu watu waliochagua.
So you should be here. People have made a choice.
Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndio uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa.
I call heaven and earth to record this day against you, that I have set before you life and death, blessing and cursing. Therefore choose life, that both thou and thy seed may live, that thou mayest love the Lord thy God, and that thou mayest obey his voice, and that thou mayest cleave unto him, for he is thy life and the length of thy days, that thou mayest dwell in the land which the Lord sware unto thy fathers, to Abraham, to Isaac, to Jacob, to give them.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe umechagua nini?
What have you chosen?
Maana itakuwa hasara uishi wokovuni usindikize na dhambini.
Because it will be a loss. You stay in salvation, then you partake in sin.
Ndio Paulo akafika mahali akawauliza, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga?
That's why Paul reached a point and asked the Galatians, who bewitched you?
Baada ya kuanza katika roho, leo mmesindikiza katika mwili, mnaishi na mipango ya kando na kupiga makofi, kulewa na kupiga makofi kivipi?
After starting in the spirit, and again you are ending in the flesh today. You are there in extramarital affairs, then clapping, drunkenness, and clapping. How?
Hivi ndivyo mlivyoanza?
Is this the way you started?
Akawashangaa Wagalatia, ninyi nani aliyewaroga?
He was surprised with them, Galatians. Who bewitched you?
Mlianza vizuri katika roho, leo mnamaliza katika mwili, katika manunguniko.
You started well in the spirit. Today you are ending in the flesh, in murmuring.
Angalia sana, uliona baraka, ulikuwa hivi ulivyo leo, mtu wa rangi mbili.
Look very well. You saw blessings. Were you the way you are today? One with two colors.
Basi Yesu Kristo hajabadilika, ni yeye yule jana na leo na hata milele.
So Jesus Christ has not changed. It's the same yesterday and today, even forever.
Uliona mema, ukaona kupona, ukaona kufanikiwa.
You saw good things and saw the healing and saw progress.
Je, ulikuwa na rangi mbili hizi ulizonazo leo?
Were you having two colors as you are today?
Haleluya.
Hallelujah.
Ulikuwa na kusita huku uliko nako leo?
Were you hesitating as you do today?
Tena utarudi wewe useme sasa, mbona siku hizi mambo si kama yale ya zamani?
And again, you'll come back and say, now things have changed nowadays.
Nilikuwa nikiona baraka na mema.
I to see blessings and good things. No.
Mungu anafanya kazi na wapendao.
God works with those who love.
Haleluya. Si kila mmoja.
Hallelujah. Not everyone.
Wewe umechagua kutopenda Mungu.
You've chosen not to love God.
Maana unapoishi na mienendo hiyo hupendi Mungu.
When you live with us, that man of life, you don't love God.
Naye anasema mimi nawapenda wale wanipendao.
And he says, I love those who love me.
Hafanyi kazi na kila mtu huyo.
He doesn't work with everybody.
Kusoma Mithali 8:17.
When you read Proverbs 8:27, I love those who love me,
Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafuta kwa bidii ndio wataniona.
and those who seek me diligently will see me.
Na anasema mimi sifanyi kazi na mtu wa kusitasita.
He says, I won't work with that one who hesitates.
Amen.
Amen.
Mtu wa kusitasita ni kama mawimbi ya bahari.
One who is like the winds of the sea.
Yanakuja kana kwamba yatafunika nchi yote.
They are coming as if they'll cover the whole land.
Yanaishia hapo ukingoni.
Then they end at the shore.
Mtu asiyependa, ambaye hajachagua bado.
One who doesn't love, who has not made a choice yet.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
I love them that love me, and those that seek me early shall find me.
Mimi niko hapa, nilichagua.
I'm here. I made a choice.
Hallelujah.
Hallelujah.
Baba hakupenda.
My father never loved.
Wajomba hawakupenda.
My uncles never loved.
Wakasema wewe mjomba wetu.
They said,
Mjomba wetu we.
My uncle,
Kusoma kote, tulifikiria utakuja tufaa.
all education, we thought will benefit us.
Ujenge manyumba hapa kwetu.
And construct houses in our place here.
Umechagua kazi sio na mshahara.
You've chosen the work that doesn't pay.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikasema niacheni.
I said, forsake me.
Nitalala njaa.
Whether I'll go without food, whether I'll sleep on the floor without mattress.
Nitalala kwa sakafu bila godoro. Njaa yangu ni watu waokoke.
My hunger is for people to be saved.
Kama ni pesa mko nazo baba, ni korosho tele.
If it's money, the cashews are there.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikasikia kule moyoni, hao baba yako na baba zako, hata ukafanya kazi ya mamilioni, uwapelekee kila mwezi, ndio wataendelea.
I felt in my heart, your uncles and your father, even if they work and paid for millions, and you take every month to them something, that's when they'll prosper.
Na pesa wanazo, mikorosho tele, minazi, na hakuna maendeleo.
And they have the money, the cashew nuts, and there's no progress.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Missionary akawa anahubiri hapa.
Missionary was preaching here.
Nimemaliza kusoma huko Kilifi.
I'm done with schooling in Kilifi.
Nataka wahubiri.
I want the preachers.
Nataka wahubiri.
I want the preachers.
Kwani Mungu anataka wale walioretire kwa peke yake?
Does God want those who have retired only?
Ikiwa tu serikali za duniani zinataka wale walio namba 1.
If only the government on earth need those who are leading.
Mungu ndiye anataka walio retire ndio wamtumikie?
Is it God who wants those who retired to serve him?
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kama una elimu gani, hata kama ulisoma mpaka wapi.
Even if you went to school to any level,
Si kwamba na kisomo kile.
know that I have so much education.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hapa moyoni nikachagua kuifanya kazi hii isiyo na mshahara.
But in my heart, I made a choice to do this work that doesn't pay.
Nikachagua nitalala chini, nitaenda bila viatu, nitakaa bila shati, nikae na koti moja.
I made a choice. Whether I sleep on the floor, whether I go without shoes, whether I live without a shirt, and just stay with one coat.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed,
Nitalala chini, nitakula sukuma bila mafuta, bila kitunguu, lakini furaha yangu, angawa mama amjue Mungu, na ndugu yangu yule amjue Mungu, na yule dada amjue Mungu, na jirani amjue Mungu.
I sleep on the floor, whether I'll eat curls without oil, without onions, but my joy, at least the mother to know God, and my brother there to know God, and that sister too to know God, and the neighbor to know God.
Nikasikia hapana.
I felt, hallelujah.
Haleluya. Haya leo nilichagua.
So today, I made a choice.
Siko hapa mimi kwa chaguo la mtu.
I'm not here because of somebody's choice.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini tena Yesu anasema, aachaye baba na mama na mashamba na mke na mume na watoto atalipwa mara 100 tena uzima wa milele
But Jesus says again, whoever forsakes the father and the mother and all the farms and the wife and the husband and the children will be paid doubly and again everlasting life.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo nina nyumba ambayo hata kama ningeandika mshahara nisingepata.
Today I have a house that even if I could be employed, I could not construct such a house.
Juzi nikatamani mama naye, mimi Mungu umeniinua hivi, na mimi nakutegemea wewe uliyenifanyia mlango, nalala mahali safi, lakini mama yule, Mungu wa missionary, naomba hivyo, lakini hapa ndani silaumu mtu, hanioni, sisemi mbona, maana nilichagua.
The other day I decided my mother too. God, you've lifted me up and I'm depending on you. The one who made a way for me. I'm sleeping in a very good place. But my mother now, God of missionary, I'm praying that way, but in my heart, I don't blame anyone. Doesn't provide for me. I don't say why, because I've made a choice.
Tegemeo langu ni Mungu wa missionary.
My dependence is God of missionary.
Uliniinua mimi, ukaniinulia wafadhili,
You lifted me up and raised sponsors for me.
na mama yule, Mungu, lakini ukitaka akae hapo sawa.
My mother now, God. But if you wish her to stay in that place, okay.
Na huko ndani sina aibu, hata watu wataona, watu wataona mtu kama wewe mamako anakalama.
And in my heart, I'm not shameful that people will see. People will say maybe such a person like you, your mother sleeping in that place.
Sawa.
It's okay.
Amen.
Amen.
Mwezi wa 9 nikapata simu.
On September, I got a call.
Pastor, uko wapi?
Pastor, where are you?
Nikamwambia niko huku kwetu.
I said, I'm in our place.
Anasema nataka namba yako.
She says, I'm asking for your contacts.
Una namba ambayo pengine unaweza kuwa mtoto amekwambia shilingi 10 ndio hiyo uweke. Ninayo.
Do you have contact to transact the money?
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Akasema nataka hiyo namba hiyo.
He said, I want that number.
Haya, nikampa. Nasema mtu huyu anauliza namba yangu yule.
Okay, then I sent the number.
Lakini hiyo hata ukafanyaje mtu hawezi kukuibia.
Whatever you do, someone can't steal from you.
Yenyewe haina kitu hata sumuni.
It has nothing in it.
Sijui ni shilingi ngapi tu.
I know some coins only.
Maana tunaishi kama ndege.
Because we live like a bird.
Tukila saa hii, kesho itajishughulikia yenyewe.
When you eat now, and again tomorrow it will attend to itself.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa nikampatia, akasema nataka nikupatie mafuta.
So I gave her the number. She said, I want to give you some fuel.
Haleluya.
Hallelujah.
Ya kutembelea huko na huko na huko na huko.
To walk around.
Sikumwambia mengi mimi, nikamwambia naona kama ni shilingi 2, 3, 4, 5.
I never told her. I thought maybe it's 5 shillings.
Haleluya.
Hallelujah.
Baada ya wiki 2 akasema nimeleta, angalia.
After 2 weeks, she said, I've sent the money.
Nilipoangalia, Mungu wa missionary na mama mwanzilishi kwa maombi ya mtumishi wake humpa mtu haja ya moyo wake.
When I look at the message, God of missionary and the founder mother, by the press of his servant, give someone his heart desires, those who love, those who are not prating, those who made a choice.
Wale wapendao, wasio na maneno mengi, waliochagua. Haleluya.
Hallelujah.
Nikiangalia, kuna 4, kuna 4, 4, mnajua 4.
4.
Kuna 4 alafu ongeza 0 5 huko mbele.
There's 4, then 5 zeros,
Na yale mashilingi yamebaki pale.
and some shillings there.
Na kutobolea leo ba.
I'm giving you today the secret.
Usinifuate, sina. Nimenunua matofali na simiti, nyumba imejengwa bado kidogo ishi.
Don't follow me. I've bought blocks and cement. The house is almost finished.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nikasema hii ni mafuta gani?
I said, which type of fuel is this?
Nikaangalia tena.
I looked at it again.
Nikachukua kitambaa nikafuta macho. Kaangalia nini? Nikakaa wiki 2 3 simwambii mtu.
I said for 3 weeks without telling anybody.
Haleluya.
Hallelujah.
Nakwambia hivyo lengo ujue tuna Mungu ajuae haja za mioyo yetu kwa wasio sita.
I tell you that way. The idea should know there's God who knows our heart desires to those who don't hesitate.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akasema hii si mafuta hii.
God said this is not the fuel.
Ati utie pikipiki yako ukienda kuhubiri huko na huko, hii si mafuta.
That to fuel your motorbike to go and preach.
Hii ni nyumba ya mamako wewe, si uliomba?
No. This is the cost for your mother's house.
Si wewe uliomba wewe?
You prayed one day.
Amen.
Amen.
Wewe uliomba, si ndio? Niliomba.
You once prayed.
Haya, hii ni nyumba ya mama hii.
This is the answer now. This is the house for the mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaenda nikamvurutia mfereji na tangi la maji liko hapo.
I went and channeled the water, and the tank of water is there.
Hata alikuwa mdhaifu mdhaifu alipona.
She was weak, but she was healed later.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukapata matofali mashini kati tukajenga mpaka tumefika mahali hapo.
We got the blocks. The house is almost finished.
Amen.
Amen.
Imebidi nikutobolee maana wewe unakaa humu wasiwasi.
I need to tell you because you are living here with the worries.
Wasiwasi, sijui mambo yamebadilika.
I know things have changed.
Wewe ndio umebadilika.
You are the one who have changed.
Mungu hajabadilika.
God has not changed.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever and ever.
Mungu wa missionary hajabadilika.
God of missionary has not changed.
Kwa waliochagua
To that one who's made a choice,
bado anabariki, bado anaponya, bado anampa mtu haja ya moyo wake.
He's still blessing. He's still healing. He's still giving someone his heart desires.
Usinifuate, sina hata sumuni.
Don't follow me. I don't have your 50 cents.
Imebidi nikwambie kweli maana upate imani angalau.
I need to tell you the truth so that you may get the faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Najua unavitamani vifanyike kwako.
I know you desire them to happen to you.
Pona hapo ndani yako maneno mengi hapo.
Be healed out of prating.
Uwe mtu aliyechagua.
You should be one who have made a choice.
Amen.
Amen.
Hukuanza hivyo.
You never started that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mimi namuomba Mungu, chaguo lile la kwanza lile niliyoingia nalo katika kuokoka na katika kazi yake, Mungu anisaidie nisimame pale pale.
And I pray to God, the first choice that I got inside with in salvation and in your work, God to help me not to get out of that choice.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Usinifuate, sina hata sumuni, usije ukasema nitakukopeshe.
Don't follow me. I don't have any cent to give you.
Sina hata sumuni.
I don't have even a single cent.
Ni matofali yako huko na mchanga.
The blocks are there and the sand.
Kachukue hayo na wewe ukajengee kama.
Go and take them.
Haleluya.
Hallelujah.
Na unakujua kwani kwetu choni hukujui?
Do you know our place?
Hukujui.
You don't know.
Hukujui.
You don't know the place.
Kachukue ukitaka.
Go and take them if you want.
Nataka nikupe 100.
You want me to give you 100 shillings?
Sana kama mtu wa kusita sita, sijui nikitoa sadaka yangu inaenda wapi?
So you are one who is
Mimi najua nikitoa sadaka yangu nimetolea Mungu wa missionary.
hesitating. I know when I give my alms, they're going to God of missionary, amen.
Amen. Na zaka yangu inapeleka wahubiri Tanzania, Uganda na Kenya yote, wanyonge wahubiriwe.
And my tithe is taking the preachers, Tanzania and Uganda and the whole Kenya, the weak to be preached to.
Kwisha.
That is it.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tulikuwa tumesoma wapi? Soma tena hapo Mithali.
Read again the same verse.
Mtu wa kusita sita hapati kitu.
One way state doesn't get anything.
Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
I love them that love me, and those that seek me early shall find me.
Kuokoka ni kuchagua.
Salvation means making a choice.
Lakini Mungu akatuchagulia wewe
But what God chose for us, choose life.
chagua uzima wewe. Kumpenda Bwana Mungu wako.
Loving the Lord thy God, obeying his commandments.
Kutii maagizo yake. Haleluya.
Hallelujah.
Kutii maagizo yake na kushikamana naye.
Obeying his ordinances and cleaving with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nimewaambia wazi, mje mkasema ni uongo.
I've told you openly so that you should not say it's a lie.
Aliandikiwa vocha akaambiwa enda ukajengee mamako.
It was written for everything to construct the mother from heaven,
Kutoka heaven kwa Mungu wa mwanzilishi.
from God of the founder.
Amen.
Amen.
Hata wewe anakutakia baraka hizo na mema hayo, lakini anakuona mtu wa kusitasita, mtu wa kusitasita, mtu wa kusitasita, mara amependa, mara amechukia, mara ana amani, mara hana amani.
You too is thinking of the blessings and those good things. But look at you are hesitating. One who is hesitating, one who hesitates. At times you love, at times you hate. At times you have peace, at times you don't have peace.
Na sivyo ulivyoanza, sivyo ulivyoanza, sivyo ulivyoanza, sivyo ulivyoanza, sivyo ulivyoanza.
And that's not how you started. That is not how you started. That is not how you started. That's not how you started. That's not how you commenced. Go back to the initial stage.
Rudi pale kwa kwanza. Ulichaguaje pale kwanza?
How did you choose at first?
Haleluya.
Hallelujah.
Kutubu dhambi na kuacha, kupenda ndugu.
Repenting your sins and forsaking them. Loving God.
Na anasema tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za mataifa kama siku za kwanza.
And he says, right now, don't go ahead and live in the lust of the Gentiles.
Inatosha siku zile za kwanza zile.
It's enough.
Mlifanya maovu, mkawa watukanaji.
You did evil and insulted.
Anasema Petro, imetosha. Paulo anasema sirudie hayo tena.
Peter says, it's enough. Don't go back to them.
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona mwarudia yale tuliyoyakataa tena?
Why are you repeating whatever we rejected first?
Tusomee waraka wa Petro wa kwanza 4:2.
First epistle of Peter,
Anasema tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za mataifa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu.
he says, from now, but in the will of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Msiendelee
Waraka wa Petro wa kwanza 4:2 usome uteremke hapo chini.
First epistle of Peter 4:2.
tangu sasa, msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali.
Basi.
That he no longer should live the rest of his time in the flesh of the lust of men, but to the will of God. For the time past of our life may suffice us to have wrought the will of the Gentiles, when we walked in lasciviousness, lust, excess of wine, revelings, banquetings, and abominable idolatries.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema tangu sasa ninyi msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu.
He says, from now, we should no longer live in the lust of men, but in the will of God.
Bali katika mapenzi ya Mungu.
But in the will of God.
Haleluya.
Hallelujah.
bali katika mapenzi ya Mungu.
but in the will of God.
Wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani, maana wakati wa maisha yenu uliopita watosha.
Your time on earth, because your past is enough.
Wazungu wanasema enough is enough.
The wise says enough is enough.
Haya, wewe warudia tena hayo ya zamani hayo.
Now you are going back to your old things.
Hayo uliyoyakataa ukasema zinaa ni basi, uongo ni basi, niombeeni toba, nimfuate Yesu.
The ones you rejected and said fornication is enough, lies is enough. Pray for me that prayer of repentance. Follow Jesus.
Wayarudia hayo tena hayo.
You are going back to the same issues.
Amen. Hata Yesu naye anasema katika mtume wa katika Paulo anasema enough is enough.
Amen. Jesus also says in Paul, he says enough is enough.
Wakati ule wa kufanya hayo umetosha.
That time to do all those issues is enough.
Mbona mnayarudia tena hayo ya matukano, ya ugomvi, ya vita, ya makelele?
Why are you repeating the same? Insults, wrangles, war, clamor.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndivyo mlivyokuwa hivyo, mkaona magonjwa kwa kuishi na chuki na matukano na ugomvi, magonjwa ndio mkayaona, umasikini mkauona.
And that's how you are. And you saw diseases for living with hatred and insults and wrangles. You saw diseases and poverty came upon you.
Haya, baada ya kumkiri Yesu tena mwarudi huko.
Now, after confessing Jesus, and again you are going back there, he says,
Anasema wakati wenu uliobaki kwa hapa duniani inatosha ninyi kufanya mapenzi ya mataifa.
your time on earth is not for you to do the will of the Gentiles.
Maana wakati wenu uliopita, haleluya,
Because your past time, hallelujah,
maana wakati wa maisha yenu uliopita watosha kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika tamaa za ufisadi,
because the time of your past life is enough to do the will of the Gentiles, going by the lust of
katika ufisadi, tamaa za ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada za sanamu
in corruption, in all the drunkenness and all the revelings and all kind of drunkenness of idolatry.
isiyo halali.
That's not righteous.
Mambo ambayo mataifa wakisikia mnatenda hayo au hamuenendi kwa hayo, wanashangaa.
Things that the Gentiles hear you doing, you don't go by them, they are surprised.
Hata wewe unasema zinaa uendi huko, na wewe wasema hata ulevi ni basi, wewe utembee dunia hii bila tamaa ya ulevi.
You say you don't go for pleasures. And you say you don't take liquor. You walk on earth without drinking.
Wao wanashangaa mataifa, hata wasemaje wewe ukae na mke bila kupigana ndani ya nyumba kivipi?
They are surprised, the Gentiles. What do you say? You live with your wife without fighting. How?
Anayetutia nguvu kuweza hayo ni Bwana Yesu.
The one who is strengthening us to do that is the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatuwezi wenyewe, lakini Bwana Yesu ukimkubali na kumkiri yeye, anasema yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha katika utukufu wa Mungu ni Bwana Mungu mkuu na Yesu Kristo Bwana wetu.
We are not able on our own, but the Lord Jesus, when you accept and confess him, he says, him who is able to keep you from falling and standing in the glory of God is the Lord God, the Majesty One, the Lord Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Hafanyi kazi yeye na wasitao, anafanya kazi na waliochagua, waliochagua kumpenda Bwana Mungu.
He doesn't work with those who hesitate. He works with those who have made a choice. Those who have chosen to love the Lord God.
Hata shida ije, hata magumu yaje,
Even if the problem comes, difficulties come,
amechagua kumpenda Bwana.
he has chosen to love God.
Mungu anafanya kazi na watu hao.
God is working with such people.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe umeingiwa na kusita?
Are you hesitating?
Amen.
Amen.
Mtumishi wa Mungu alishaomba kwamba mtaona makubwa hata mtoke machozi.
The servant of God already prayed that you see mighty things and even weep.
Yeye aliomba kitambo, tangu mwaka juzi.
He prayed very old time from last year.
Haleluya.
Hallelujah.
Tangu mwaka juzi yeye alishaomba.
From the other he prayed.
Viko hapa hewani hapa.
They are there, that's on the sky.
Vitateremshwa kwa waliochagua.
They'll be descended to those who've made a choice.
Si wenye kusita.
Not those who hesitate.
Hizo bahasha ziko hapa juu hapa.
The envelopes are just here.
Nyumba nzuri ziko, kila chema kiko.
Good houses are there. Everything good is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini anaangalia huyu mzee Ndegwa
But he's looking at Pastor Ndegwa, has he made a choice?
amechagua kusema kweli au mara kwa uongo mara kwa kweli.
Has he chosen to say the truth? Or maybe at times he's lying and saying the truth again.
Amen.
Amen.
Mara manunguniko, mara hakuna neno.
At times, murmuring at times is okay.
Njaa ikija kidogo, mambo si kama ile ya zamani.
When hunger comes, time has changed.
Kwani zamani kulikuweje?
How was it at first?
Amen. Na tangu zamani tunaenda kwa imani.
Amen. And from the beginning, we have been going by faith.
Tunaamini haja zetu Mungu atafanya.
We believe God knows our requests.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunayemtazama ni Mungu wa missionary.
The one we depend on is God of the founder.
Lakini anafanya kazi na waliochagua,
But he's working with those who have made a choice.
wasimamao kupenda, si mara wamegeuka.
Those who stand to love. Not at times they change.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo wanasema kumbe alikuwa anajipanga huko kwa mji wetu huko.
Today they say, okay. So he was planning himself in our village.
Wanasema hii matofali ni pesa ngapi moja?
All these blocks, how much does it cost one of it?
Wao huwa wanaleta yale wanaita reject, ile mapande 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 mapande.
They normally bring the irregular blocks.
Trip moja shilingi 21,000.
I know 21,000 for one trip.
Oh. Nikawaambia hii moja ni shilingi 30 na.
I told them this one here, one, it's more than 30 shillings.
Oh.
Okay.
Nao hii 1,000 ni pesa ngapi?
So 1,000 of them, how much does it cost?
30 na kitu.
More than 50,000.
Kwa hivyo 20,000 ukiongeza 9 hapo unapata trip moja namna hii.
So you can get this trip off.
Na haya yetu mapande tunaleta hapa, unapoteza simiti nyingi.
And the ones we bring here, we are wasting a lot of cement.
Wanasema sisi tunayaogopa, tunaona hii ni ya serikali tu ya kujengea mashule na nini.
They say, we fear, we think maybe it's meant for the government.
Ni yule msemo wanasema embe zuri ni la wazungu.
It's a saying that they normally say the
Lile embe zuri lile, kuna maembe ya wazungu na ya Waafrika.
good mangoes are normally meant for the whites only.
Lile tamu muno ni la wazungu na lile.
The most sweet one is for the whites.
Amen.
Amen.
Tuliitwa na Mungu wetu tule vinono, tule vizuri, tule mema.
We were called by our God to eat fat and eat well and eat good.
Haleluya.
Hallelujah.
Yuwapi aliyechagua ambaye atakataa kusitasita, atoke miongoni mwa wasitao, maana wasitao wanapotea.
Wait, that one was made a choice that refused to hesitate and get out of those who hesitate, because those who hesitate are perishing.
Mungu habariki watu wasitao.
God doesn't look at those who hesitate.
Amen.
Amen.
Habariki watu wasitao.
He doesn't bless those who hesitate.
Haleluya.
Hallelujah.
Habariki
He doesn't bless.
mtu wa kusitasita.
One who hesitates, at times he partaking the truth, at times is in sharing discord.
Mara ameshiriki kweli, mara watu wa fitina wakiweko yuko ni kweli, ni kweli. Ndio waweza kuona ndugu ameishi huko Nairobi wapi miezi yote, amekuja hata mji huu.
That's why you can see our brothers lived in Nairobi the whole month. He has come to this home.
Haleluya.
Hallelujah.
Au ameenda hata mjini kwao,
Or maybe he has gone to his place.
utaona haulizi yale ya kuokoa,
You'll see, he doesn't ask for things to save.
anauliza mambo je, habari ya mageni ni yapi?
Okay, how are you, man?
Na hayo mageni anauliza si kwamba ni yale ya kuokoa, hata umwambie kuna fulani aliokoka na fulani alikuwa na pepo hizi akatoka.
Anything trending here? And the trending ones he's asking for, not that the word of salvation, that you tell him someone was saved and so and so demons were cast out.
Umwambie manyonge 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 ndio ya fitina fitina, ndio umwambie hayo.
All the weaknesses. Discord, discord. Those are the ones we are sharing to each other.
Mambo mageni yapi?
Hi. Anything trending here?
Haulizi mageni ya kuokoa.
He doesn't ask the trend to salvation.
Angalia siku zile ulipoona baraka na kupona na kuona amani, hukuwa hivi, umerudi kuwa miongoni mwa wasitao.
Look, the days you saw blessings and the healing and seeing peace, you are not this way. You've gone back to be those who hesitate.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio anasema tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani.
That's why it says, from now, don't continue living in the lust of men, but in the will of God. Your time remaining on earth,
Maana wakati wa maisha yenu uliopita watosha ninyi kufanya maneno ya mataifa, uongo, zinaa, uchungu.
because the time of your last past is enough for you to do the things of the Gentiles.
Tosha, enough is enough.
It's enough. Enough is enough.
Ni wakati huu wa kutafuta ufalme wa mbinguni, kuhubiri injili bila kuangalia nyuma, bila kusita, kumtolea Mungu.
It's the time to seek the kingdom of heaven now. Preach the gospel without facing behind, without hesitating. Giving to God.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu hafanyi kazi na wasitao, maana hizi ni siku za mwisho hizi.
God doesn't work with those who hesitate, because these are the end days.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema inatosha, msiendelee hivyo tena, inatosha, ilitosha.
He says enough is enough. Should not continue doing that. It's enough. Enough.
Tokeni huko kwa njia za mataifa, uchungu, manunguniko, malaumu, ugomvi, tokeni huko, mumpende Bwana Mungu wa Ibrahim, wa Isaka na Jakobo, Mungu wa missionary na mama mwanzilishi.
Get out of that place to the way of the Gentiles. Bitterness, murmuring, blaming. Get out of there and love the Lord God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of missionary and the founder mother.
Tulimuona akituponya magonjwa sugu, hatukuwa na kusita kama tuliko nako leo.
We saw him healing us chronic diseases. We were not hesitating as we do today.
Amen.
Amen.
Hakukuwa na maneno mengi kama ulionayo leo.
We were not practicing as we do today.
Ndio anasema ghadhabu na matukano na makelele yatoke kwenu.
That's why he says, wrath and all evil insults, all clamor to get out of you.
Maana kukiwa na makelele na matukano na ghadhabu, mnamhuzunisha Roho wa Mungu.
Because when wrath and clamor is there, you are grieving the Spirit of God that heals and blesses and heals.
Yule aponyaye, aokoaye, abarikie, anakaa kando, hakae mahali penye makelele, penye matukano, penye malumbano.
He stays away. He doesn't stay in a place there's clamor, where there's insults, where people wrangle.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni watu wasitao.
These are people who hesitate.
Haleluya!
Hallelujah.
Je, wewe waenda katika njia za mataifa?
Are you going according to the way of the Gentiles?
Na sivyo ulivyoanza.
And that's not how you started.
Ulianza katika roho, leo wasindikiza katika mwili.
You started in the spirit. Today you are ending the flesh.
Tokeni huko.
Get out of that place.
Mungu anawatakia ufalme wa mbinguni.
God is thinking of the heavenly kingdom too.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Mungu anasema mimi, wewe chagua uzima wewe.
That's why God says you choose life.
Unipenda mimi Bwana Mungu na kutii maagizo yangu na kushikamana nami, nitakurithisha nchi ya baba zako.
Loving I, God, and obeying my commandments and cleaving with me, I'll make you inherit the land of your forefathers.
Baraka zile Ibrahim alipata utazipata.
The blessings Abraham got, you'll get them.
Haleluya.
Hallelujah.
Yusufu akachagua, hata dhambi ndio hii, akatoroka.
Joseph made a choice. Though the sin is here, he ran away.
Aliyechagua anatoroka dhambi.
One who has made a choice will run away from sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ikaja anatoroka.
Even if it comes, he'll run away.
Yuko tayari aitwe hafai kitu.
He's ready to be called stupid.
Yuko tayari aitwe alikufa viungo.
He's ready to be called to be numb.
Anatoroka dhambi.
He runs away from sin.
Maana Paulo alisema mahali pengine, kila mmoja ana uwezo mwili wake mwenyewe katika utakatifu na heshima, ufanye kuuweza huo mwili.
Because Paul said in one area, everyone to manage his own vessel in holiness and honor. You manage your vessel.
Tamaa ziko, ufanye kuuweza.
The lust is there. We manage it.
Sitaenda dhambini.
I won't go to sin.
Mungu anashusha uwezo wake huu.
God will bring down his power.
Akuone umechagua, uwezo unashuka huu.
To see you choosing, the power will come.
Akikuona umechagua, mimi uongo ni basi, fitina ni basi, ugomvi ni basi.
To see you have chosen, it's not for lies. It's not for discord. It's not for wrangles.
Anashusha uwezo wa Mungu.
He brings down the power.
Hata huna kitu cha kutolea Mungu, mlango utafanyika
You have nothing to give to God, the door will be open for you.
kwa waliochagua.
To those who made a choice.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wewe umechagua nini?
What have you chosen?
Tusomee hapo alafu tuende mahali pengine tumalize. Watu wa kusita sita.
People hesitate.
Haleluya.
Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya Mungu, kuenenda katika mapenzi ya Mungu, kutoenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali.
That he no longer should live the rest of his time in the flesh to the lust of men, but to the will of God. For the time past of our life may suffice us to have wrought the will of the Gentiles. When we walk in lasciviousness, lust, excess of wine, revelings, banquetings, and abominable idolatries.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema wakati huo unatosha.
He says, that time is enough.
Wakati rimbo ulioenda madisco na kucheza, kutembea usiku, kuchukia wazazi, kuwaita hawana akili, anasa zote, unatosha wakati huo.
The time, remember, you went to discos and walking at night and hating the parents, calling them not to be having understanding, all the pleasures. It's enough that time.
Anasema usirudie huko tena.
He says, don't repeat the same.
Tosha, imetosha.
It's enough.
Unarudia tena vipi?
How do you repeat the same stuff?
Haleluya.
Hallelujah.
Uchungu na wazazi inatosha.
Bitterness against the parents. It's enough.
Nami nikasema imetosha, Mungu ni basi.
I said it's enough, God.
Nilipompokea Mungu wa missionary huyu, nikaambiwa kijana, unakufa si kurogwa, magonjwa haya si uchawi.
When I received God of missionary here, I was told, young boy, it's not being bewitched. This disease is not witchcraft.
Je, una amani na babako na mamako?
Do you have peace with your father and your mother?
Nikasema sina.
I said I don't have.
Hata saa hii ninavyozungumza sina amani na babangu.
Even right now as I speak, I don't have peace with my father.
Nikaambiwa ndio nakufa sasa.
I also, that's why you're dying.
Mungu alisema heshimu babako na mamako.
God said, obey your father and your mother.
Hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi duniani hapa.
This is the very first command with a promise that you get blessings and live long on earth.
Ukisoma Waefeso 6:1 mpaka 3 mpaka 3.
When you read Ephesians 6:1-3.
Amen. Na ukisoma Mathayo 15:4 anasema imeandikwa, mheshimu babako na mamako, lakini amtukanaye baba na mama akufa na afe.
Amen. And when you read Matthew, it's written, obey your father and your mother, and whoever curses the parent to die the death.
Nikaambiwa ndio wafa sasa.
He said, that's why you're dying.
Wewe ulitukana baba kwamba hana akili, hajui kulea boma.
You insulted your father doesn't have understanding.
Baba hajui kulea boma.
The father doesn't know how to manage the home.
Haleluya.
Hallelujah.
Amekulea mpaka umefika kimo hicho, wasema hajui kulea boma kivipi?
He has brought you to this age. You say he can't manage the home.
Sasa hii asma na hii TB unakohoa damu ni uchungu wa rohoni kwa babako.
So this asthma and tuberculosis, you are coughing blood, is the spirit of bitterness.
Sasa nifanyeje?
What should I do now?
Kubali ulikosa, tubu moyoni mwako, urudi kupenda babako.
Agree and repent in your heart. Go back and love your father.
Amesomesha hajasomesha, umpende.
Whether he has educated you or not, love him.
Nikasema ni basi, enough is enough, imetosha.
I said that is it. Enough is enough. It's enough.
Sikurudia tena.
I never repeated the same.
Mpaka leo najifunza mama amebaki kumheshimu.
Even today, I'm still honoring my mother, still there.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikasema imetosha.
I said it's enough.
Ningejua haya mapema haya, ningejua haya mapema mimi.
Would I have known this early? Had I have known this early, I was told you are not late.
Nikaambiwa hujachelewa bado. Bado nafasi iko, madamu unapumua uko hai.
The chance is still there. So long as you're still alive.
Wewe nawe madamu uko hai, geukia Mungu, wache ya njia za mataifa.
So long as you're alive, go back to God and forsake the ways of the Gentiles.
Haleluya!
Hallelujah.
Madamu bado unapumua, geuka, uchague kumpenda Bwana Mungu.
So long as you're breathing, change and choose to love the Lord God.
Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele.
Because Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Uko hapo umechagua nini?
You are here, what have you chosen?
Haleluya!
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Indeed.
Kabisa.
Indeed.
Mungu hafanyi kazi mahali penye ugomvi na fitina na uchungu na makelele.
God doesn't work in a place where there's discord, bitterness, clamor.
Ukisoma Waefeso 4:30, 31 mpaka na 2.
When you read Ephesians 4:30, hallelujah.
Haleluya. Ukianza 30 anasema msimuhuzunishe Roho Mtakatifu ambaye kwa huyo mlitiwa muhuri, muhuri wa kupona, muhuri wa kupata baraka,
It says, don't grieve the Holy Spirit, that through him you are sealed, the sealing of healing, to be sealed of blessings,
muhuri wa kufanikiwa katika njia zako.
and the stamp to succeed in your ways is being hit by the Spirit of God to those who've made a choice.
Unagongwa na Roho wa Mungu kwa waliochagua. Utasoma Waefeso 4:30, 31 mpaka na 2.
Ephesians 4:30, 32.
Wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Basi
And grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption. Let all bitterness and wrath and anger and clamor and evil speaking be put away from you with all malice. And be ye kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you.
anasema msimuhuzunishe Roho wa Mungu ambaye mlitiwa muhuri kwa huyo hata mfikie ukombozi, hata ufikie baraka mpaka utii ya rohoni.
He says, don't grieve the Spirit of God, that you are sealed by him till you go to redemption. For to get to blessings, it's until you obey those of the Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapoishi na uchungu na ghadhabu na hasira, unamhuzunisha.
When you live with bitterness and wrath, you are grieving the Spirit.
Kufikia ukombozi, hata baraka, hata mema yaagizwe kwako, mtu wa makelele na ugomvi na uchungu, hakuna hiyo.
Getting to redemption, even the blessings, even good things, to be commanded to one who is full of clamor and wrangles and bitterness, it will never happen.
Muhuri huo haugongwi, hata roho agonge muhuri ge.
That stamp won't be hit. For the Spirit to hit the stamp.
Haya, Mungu huyo anastahili baraka zile.
Okay, God, this one deserves these blessings.
Mfanyie mlango wa kujengea mama yake. Muhuri ugongwe.
Make a way for him to construct for his mother.
Mpaka hapa ndani hakuna manunguniko.
It's until you don't murmur.
Hakuna hata siku hizi si kama za zamani.
There's nothing like things have changed.
Makelele yasiweko hapa ndani.
Clamor should not be new.
Ugomvi usiweko hapa ndani.
Wrangle should not be new.
Uchungu usiweko hapa ndani.
Bitterness should not be new.
Kuwe amani.
Peace.
Amen.
Amen.
Kumpenda Bwana Mungu.
Loving the Lord God.
Hayo hayafanyiki kwenye ugomvi, kwenye makelele, kwenye siku hizi si kama zile za kwanza.
That's not happening in a place where there's bitterness, where there's clamor, where people question.
Yesu ni yule jana na leo na milele.
Jesus is the same yesterday and today and forever.
Mihuri haigongwi kwa mtu kama huyo.
The stamp is not hit to such a person.
Ndio anasema makelele na hasira na ugomvi na matukano yatoke kwenu, ndio Roho agonge muhuri go.
That's why he says, clamor and all the anger and the wrath and insults to get out of you. That's when the Spirit will hit the seal.
Hata uone milango, hata uone kuna amri wa kile chema kije kwako, huwa muhuri umegongwa na Roho wa Mungu.
Till you see a door here open for you. Till that good thing is commanded to you. That way the Spirit has hit the stamp.
Amen.
Amen.
Na sisi tuligongewa mihuri ya kupona, ya baraka, ya mema.
And we were sealed to healing and blessings when we received the salvation.
Tulipopokea wokovu huu hatukuwa na maneno mengi.
We were not prating as we do today.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio leo waweza kushangaa, mbona mimi muhuri huu haugongwi na haja hii mihuri haugongwi?
That's why today you can be surprised why the seal is no longer there. I don't get this desire.
Kusomesha ni shida.
I'm not educating anymore.
Hata uone kamlango pako umepiga kelele, wandugu hamunioni, wandugu.
Till you see people Brothers are not providing for you, are claiming.
Watakuona leo, kesho wamenyamaza.
They'll provide for you today, then tomorrow they keep quiet.
Lakini muhuri ukigongwa na Mungu, muhuri ugongwe na Roho wa Mungu Mtakatifu, maana unatumika kwa hiari, kwa moyo, kwa amani, muhuri ugongwe du.
But when the stamp is sealed by God, the stamp to be sealed by the Spirit of God, because you are serving willingly, heartedly, with peace, the seal to be put.
Haleluya!
Hallelujah.
Nani atapinga?
Who will oppose that?
Nani?
Who will oppose that?
Nani? Mungu ndiye amegonga muhuri.
And it's God who has sealed.
Haleluya!
Hallelujah.
Unataka muhuri ugongwe
Do you want the seal to be done to
hapo moyoni hapo, makelele yasiweko na ugomvi na amani iweko hapo.
in your heart? The clamor should not be there. And all the wrangles and peace to be there.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us again the same verse.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu wa missionary, Mungu akuokoa.
God of missionary is a saving God.
Waefeso tusome 4:30, 31 mpaka na 2. Mungu afanye kazi na watu wa kusita ambao hawajachagua.
God doesn't work with those who hesitate, that have not made a choice. He says, read for us.
Anasema tusomee,
Wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
And grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption. Let all bitterness and wrath and anger and clamor and evil speaking be put away from you with all malice. And be ye kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you.
mkasameheane kama na Baba naye katika Kristo Yesu alivyowasamehe ninyi.
And forgive each other, as God in Christ Jesus forgave you.
Mbona wewe hata mkeo hujamsamehe bado una uchungu na yeye?
Why haven't you forgiven your wife?
Hata unawaza kuweka mpango wa kando, maana juzi alikukwaza.
You are thinking of going outside.
Makwazo yako, lakini waliochagua wanakusamehe.
Offenses are there, but those who've made a choice, they forgive.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Je, ni wewe usitaye ambaye hujachagua?
Are you the one who is hesitating, not made a choice?
Au kule kuchagua kwako kwa kwanza umekukana?
Or maybe you've rejected or denied your first choice.
Najua tulichagua sisi.
I know we made a choice.
Dada, ulichagua kumfuata Mungu.
Sister, you chose to follow God.
Leo umejawa na kusita.
Today you're hesitating.
Hata huko tu kisheria na mume, lakini ulimwacha kitambo huko moyoni.
You're just here because of the law.
Na ijapokuwa alikuwa na manyonge, ulikuwa bado ni kipenzi.
Though he was weak, you are still a lover.
Na ungeendelea kuchagua kupenda,
And you continue to choose love.
muhuri wa amani unagongwa gi.
The stamp of peace will be sealed.
Muhuri wa njaa itoke nyumba hii ungegongwa gagabibi.
The stamp of hunger getting out of this house will be stamped.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini unahuzunisha Roho Mtakatifu wa Mungu
But you're grieving the Holy Spirit of God
kwa kuishi mtu wa kusitasita.
for living one who hesitates.
Mara umependa, mara umechagua, mara umeacha kuchagua, mara umesita, mara uchungu, mara kulaumu, mara sijui nilikuja nini mji huu, mara ukiletewa michele wacheka.
At times you love, at times you've chosen, at times you've forsaken the choice, at times you're hesitating, at times bitterness, at times blaming, at times I don't know why did I come to this place. I don't know when rice is brought to you, laugh.
Hujui kuna kulala njaa na kuna kushiba.
Don't you know there's being filled and going without food?
Paulo akasema, mimi najua kupungukiwa, tena najua na kujaa vitu, najua kushiba, tena najua kulala njaa.
Paul said, I know deficiency, and again I know plentiness. I know getting filled, and I know going without food.
Kuokoka si kushiba tu saa yote kila siku.
Salvation doesn't mean being satisfied every time.
Kuna kulala njaa, kuna kuumwa, na kuumwa kukija, kupona pia kuko kwa waliochagua.
There's going without food. There's pains. And when pains come, healing is also there to those who have made a choice.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Tulipewa kuchagua, utaabudu koo la mti au ni chini ya pango.
We are given the choice to choose whether you worship under the tree or under the caves.
Uhuru huko, hata usijifiche fiche.
The freedom is there. Don't hide yourself.
Wataka kuabudu koo la mti, usijifiche fiche.
You want to worship the tree, that is it.
Kuokoka ni kuchagua.
Salvation means making a choice.
Haleluya,
Hallelujah.
usijifiche fiche.
Don't hide yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Umeamua kwenda koo la mti, waona hapo ndio utasikiwa na Mungu.
You've chosen to go under the tree. You think that's where God will hear you.
Haya, chagua.
Okay, choose.
Tujue Bwana Rimba anaabudu koo la mti huko Mtwapa,
We know Rimba is worshiping under the tree.
au yuko huko shimo la tewa huko, ameona pango ambayo anaona hii hapa, nikiomba Mungu wa babu zangu atanisikia.
Or maybe it's in Shimo La Tewa. He has seen a cave. Maybe the ancestors are dwelling there.
Nitakusaidia tikiti huo ukienda huko.
We'll give you the ticket and the fare to be going there.
Siku yako ya ibada ni siku gani?
What is your service day?
Amen.
Amen.
Haleluya. Maana tuliambiwa chagua, lakini mtu akusitasita huyu, mara amekanyaga huku, mara huku.
Hallelujah. Because you are told to choose. But one who hesitates, at times he's stepping here, at times he's stepping here.
Je, mambo yanaweza kuwa mazuri na mimi nitaambiwa siku.
Okay, at times he's going this side.
Mara waona yakikoseka huku itakuweje?
At times you see, okay, if I feel myself, let me go to this place.
Wandugu, Bwana asifiwe.
Brethren, praise God.
Amen.
Amen. No.
Mtu wa kusitasita huyu, mtu wa kusitasita huyu, mtu wa kusitasita huyu.
One who hesitates. One who hesitates. One who hesitates.
Amen.
Amen.
Apate kitu kwa Mungu.
Won't get anything from God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mara amekanyaga huyu.
At times he's stepping here. No.
Anakuuliza, mbona hu baridi wala hu moto?
He has questions.
Mbona hu baridi wala hu moto?
Why you lukewarm?
Haleluya. Basi mimi nitakutapika sasa.
Hallelujah. So I'll vomit you out.
Haleluya. Mtu wa kusitasita.
Hallelujah. One who hesitates.
Amen.
Amen.
Mimi njaa ikaja, mzizimo ukaja, hata nikachimba visima ndani ya nyumba.
Whether hunger comes or the swampiness came, until I dug potholes in the house.
Nikasema mimi nimechagua kumtumikia Mungu wa missionary.
I said, I've chosen to serve God of missionary.
Amen.
Amen.
Niko Nairobi huku tunajenga kanisa.
I'm in Nairobi constructing a church.
Mama anasema ili nino huku jamani inatuua.
My wife is saying, it's raining heavily here.
Mwaka wa 96.
In 1996.
Na yule aliyesema nakuletea mafuta kidogo.
I'm the one who said, I'll bring you some fuel.
Tulipezana tangu mwaka wa 96.
1996, that's the last time we saw each other.
Sijui nilikuwa wapi huko.
I don't know where I was that time.
Hata sijui kama yuko hai, kumbe yuko.
Oh, she's still there.
Nikawaza ni nani huyu?
So I thought, who is this?
Sasa mimi ni fulani. Oh.
It's me.
Kumbe bado huko.
So you are still there, okay?
Haleluya.
Hallelujah.
Si kwamba hati wewe ukienda kuhubiri mahali unaangalia hawa watu hao.
When you are going to preach somewhere, you are looking at these people here.
Hawa watu hao watanipa nini hao?
This, what will they give me?
Hawa watu ndio unawaangalia hao.
These people are looking at.
Muangalie Bwana Mungu wa missionary.
Look upon the Lord of missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Hubiri hao watu waokoke hao.
Preach these people to be saved, to repent their sins and forgiven.
Watubu dhambi, wasamehewe. Hata ukatoka pale huna kitu, lakini umewaongoza kwa Mungu.
Even if you leave that place without anything, but you've guided them to God.
Wametubu dhambi zao, wamesamehewa, wamependa wake zao, wamepata amani manyumbani mwao.
They've repented their sins. They've forgiven. They've loved their wives. They've got peace in their homes.
Maana vita nyumbani mwao vimefanya hata wakafanya biashara gani haikai.
Because the battles in their homes have brought the business down.
Lakini umewahubiria kupatana, kupendana, kusameheana, ugomvi uisha kwa manyumba yao.
But you've preached them about reconciliation and loving each other and forgiving each other. The battles not to be there in their homes.
Hata ukatoka pale huna kitu, huku nyuma watabarikiwa, kazi zitainuka, wapate mamilioni, watakumbuka, na kulikuwa na ndugu hapa, kulikuwa na ndugu hapa miaka hiyo, sijui kama bado yuko hai.
Even if you leave that place without anything, these people will be blessed. Their works will come up and get the millions. They remember, we had a brother here. We had a brother here. I don't know if he's still there.
Utaona wanatafuta namba ya fulani ni ana ngere ngere ngere.
You see them looking for a number. Okay, there's a number.
Oh, kumbe huko ndugu, niko.
Okay, you're still there. Yeah.
Nilikuwa na robo kilo ya sukari kidogo, nataka kutumana, basi ni robo kwani.
Okay, I had a quarter of sugar with me. Is it a quarter of sugar?
Amen. Maana yeye ametoka kwa robo mpaka kwa kilo, mpaka kwa kilo 100.
Amen. Because it's got up the quarter sugar to 1 kg to 100 kgs.
Basi mtu aliyeniongoza mpaka nikatoka kwa robo.
One who led me to get out of the quarter kgs.
Lakini wewe ukienda mahali waangalia hao watu, alafu wasema nimetumwa kwa watu ambao hata hawana kitu.
When you go to those places, you look at these people. And again, you say you sent you to people who don't have anything.
Aliyetuajiri ni Mungu wa missionary.
One was employed as God of missionary.
Haleluya! Hubiria hao watu hawa wapone hawa.
Hallelujah. Preach to these people to be healed.
Huyo aliyefanya hivyo tangu mwaka 96 sijamuona.
The one who did this from 1996, I've never seen her.
Haleluya!
Hallelujah.
96.
1996.
Leo anakumbushwa kulikuwa na ndugu hapa, alikuja siku moja hapa.
Today she's reminded there's a brother who was here. He came here one time.
Uliza namba yake, sijui kama yuko hai, hao alikufa kitambo.
Asked for his number if he's still alive.
Akaona sauti inasema Bwana asifiwe. Ah, ni wewe pastor eh.
She heard my voice and said, yeah.
Ah, basi sasa oh, hata nikavisahau mimi.
Okay. Now, okay. I in fact forgot it.
Mimi siambiwi na mtu hata nitakuletea hiki basi niangalie njia.
I'm not told, promised by anyone, then I depend on him every time.
Hata nimpigie simu, Bwana ulisema utaniletea hiki, mbona ulete? Ah.
Then call him, you said you'll bring me this.
Aniambia nitakuletea hiki na yasahau hapo hapo.
When he says I'll bring this, I forget right there.
Nimeambiwa na wangapi na wale.
How many have told me and they don't bring?
Nasema kama alitumwa na Mungu atahimizwa tu.
If it was sent by God, it'll just be heard.
Na akikataa kuna kiboko cha Mungu.
And even if he refuses, it's a strike of God.
Si langu nimfuate fuate.
It's not mine to follow him.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nishike simu basi, ndugu, mbona ulinidanganya?
And take the phone. Okay, brother, why did you lie to me?
Wengine wana kazi ya kujipendekeza humu.
Some please themselves.
Wakikuona humu kona ya Mombasa humu.
In Mombasa, praise God, Pastor.
Bwana siwe pastor. Sasa hii hali si nzuri, lakini wewe enda utaona.
Okay, things are not good right now. Just go.
Sasa ukae hati waangalia, ndugu aliniambia nitaona kitu.
So you live there waiting for the way.
Utakuwa na tamaa kama ya fisi.
Haleluya!
Hallelujah.
Wako wa kujipendekeza, hasikii kitu, lakini ili uachane na yeye anakwambia ndugu, mimi na haraka pastor, lakini we enda.
There are those who please themselves. He can't feel anything. But for you to be added, he tells you, okay, brother, I'm in a hurry. But just go.
Hali saa hii umenikuta, lakini si hali nzuri.
Okay, things are not okay right now.
Kwani ilikuwa mimi nataka nikukute na hali nzuri, mimi na kazi zangu naenda mimi.
Was I expecting to get you with good condition?
Basi hata mimi nibaki kungoja. Ndugu aliniambia saa ile nilimkuta Mombasa hayuko hali nzuri,
So I stayed there waiting. Brother told me, when I got in Mombasa, the things are not okay.
sasa nibaki kungoja, hata nimeviacha.
So I remained there waiting. I've forsaken them right there.
Haleluya!
Hallelujah.
Nimeviacha kitambo, hata silali nikaota mimi.
I've forsaken them very long time ago. I don't sleep dreaming.
Hata kama wewe una kazi hiyo, iwache,
No. If you have that work, forsake and leave it.
chagua Mungu wa mwanzilishi.
Choose God of the founder.
Haleluya!
Hallelujah.
Utaingia uchungu na watu, hata uwaite waongo, hata uwalani, no, bure tu.
You will be bitter against people and call them liars and even curse them in vain.
Wewe utamwambia unadanganya babako.
You tell me you are lying your father.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tumalize Waebrania 10.
Read for us Hebrews.
Anasema
He says,
mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
my righteous one will live by faith. And when he hesitates, my spirit is not happy with him.
Kusitasita kwako, mara makelele, mara amani, mara furaha, mara uchungu, huku kunaitwa kusitasita huku.
Your hesitation, at times clamor, at times peace, at times joy, at times bitterness. This is what it means to be hesitating.
Mungu anasema sina furaha na mtu kama huyo.
God says, I'm not happy with such a person.
Waebrania 10:38 mpaka na 9.
Hebrews 10:38-9.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
Now the just shall live by faith, but if any man draw back, my soul shall have no pleasure in him. But we not of them who draw back into perdition, but of them that believe to the saving of the soul.
Mwenye haki ni mtu apendaye Mungu, aliyechagua kumpenda Bwana Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
A just person is one who loves God, who has chosen to love the Lord God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Hata njaa iko, furaha yake ni kumtumikia Mungu.
Even if the hunger is there, his joy is to serve God.
Hata mke ana maneno yasiyo na matamu, yeye lake ni la Mungu linasema penda mkeo.
Even if the wife is not pleasing him, but the word of God says, love your wife.
Hata mume ana maneno yasiyo ya kumezeka.
Even if the husband is crooked,
Mtu asiye sita, mwenye haki anajua moja tu.
one who doesn't hesitate, one who is just, knows one word.
Mungu alisema, enyi wake tiini waume zenu.
God said, you wives, obey your husbands.
Haleluya!
Hallelujah.
Hajui kukwazwa yeye.
She doesn't know to be offended.
Na kwa ajili hiyo, kwa sababu moyoni mwako huna kusita, uko kwa chaguo moja la kumfuata Mungu wa Ibrahim, wa Isaka na Yakobo, kumpenda yeye na kushikamana naye pasipo kusita, uhuzunishi roho wa Mungu.
And because of that, because you don't hesitate in your heart, you are in one choice to follow God of Abraham, Isaac, and Jacob, loving him and cleaving with him without hesitation. You don't grieve the Spirit of God, because when you live in hesitation, he says, my spirit is not happy with you.
Maana ukiishi kwa kusita, anasema roho yangu haina furaha na wewe Mungu. Ndio anasema hapo, sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea.
That's why he says, us, we are not among those who hesitate.
Mara wamependa, mara wamechukia, mara amani, mara vita.
At times they love, at times they hate. At times peace, at times battles.
Ameshiba ndio anaamini Mungu.
He is satisfied, that's when he believes in God.
Njaa ikija, Mungu yuko wapi?
When hunger comes, where's God?
Amen.
Amen.
Lakini aliyechagua kumpenda Bwana Mungu hana kusita moyoni mwake.
But one was made a choice to love the Lord God. He doesn't hesitate in his heart.
Njaa iko, anaamini Mungu yuko.
Whether hunger is there, he believes in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Anaamini kuna kushiba, tena kuna kulala njaa.
He believes there's being filled, and then there's going without food.
Kuna biashara kuwa nzuri, tena iko siku ya biashara kuharibika.
There's a business being good. Again, there are times when the business will go down, but God will remain to be God.
Lakini Mungu anabaki kuwa Mungu. Furaha yake iko timilifu.
His joy is perfect.
Hata umuone hata amenyauka, hata ananungunika, maana hajashiba.
You see him withering. He's murmuring because not filled.
Anajua njaa ni leo, kesho nitashiba.
He knows today I'm hungry, tomorrow I'll be filled.
Milango imefunga leo, kesho itafunguka.
The doors are closed today, tomorrow they'll be open.
Ndio Paulo anasema sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, tumo miongoni mwa chaguo letu la kwanza kumtumikia Bwana Mungu.
That's when Paul says, we are not among them who hesitate and perishing. We are among, in the first choice, serving the Lord God.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana mtu wa kusita, Mungu anasema sina furaha na yeye, ati apige muhuri
Because one who hesitates, God says, I'm not happy with him.
To stamp or seal your prayers to be sealed and to fulfill.
maombi yako yapigwe muhuri, hata ayatimize. Anasema sina furaha na mtu wa kusita.
He says, I want to work with such a person.
Mtu ambaye akifika kwa shida haamini Mungu.
One who gets to a problem, he doesn't believe in God.
Anaamini Mungu wakati ameshiba, wakati ana mema.
He believes in God when he's filled, when he has good things with him.
Paulo akasema furahini katika Bwana siku zote.
Paul said, rejoice in the Lord always.
Tena anasema furahini.
And again I say rejoice.
Haleluya.
Hallelujah.
Usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila jambo kwa kuomba na kusali pamoja na kumshukuru.
Don't be troubled in anything, but in everything, in prayer and supplication, together with thanksgiving.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu anayefuraha saa yote, anayefuraha saa yote, aliye na furaha saa yote, hata magumu yako, amechagua kumpenda Bwana Mungu.
One who is rejoicing every time, who is rejoicing every time, who has joy every time, even if difficulties come, he has chosen to love the Lord God.
Anajua Bwana ni Bwana wa magumu, tena yeye ni Bwana aondoaye magumu.
He knows Lord is of difficulties, and again is the Lord who removes difficulties.
Yeye anahuisha, tena yeye hufisha.
He kills, and again he restores the soul back to life.
Yeye anainua, tena yeye anashusha.
He uplifts, and again he descends down.
Mungu wetu huyo.
Our God.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye hubariki, tena yeye hulani.
He blesses, and again he curses.
Tena yeye huinua wanyonge kutoka mavumbini.
He uplifts the weak from the dunghill,
Tena wasio mavumbini huwaregesha mavumbini, maana wamejaa kusitasita.
and those who are not in the dust to be brought because they are hesitating.
Haleluya.
Hallelujah.
Hujui hilo wewe?
Don't you know that?
Mungu wetu ni Mungu wa kuinua, tena anashusha, anahuisha, tena hufisha, anainua, tena hushusha.
Our God is a God who uplifts, and again he brings down. He kills, and again he revives to life. He uplifts, then he brings down.
Kwa hivyo usiwe juu ukafikiri utakuwa uko juu saa yote.
So don't be up there and think you'll be there permanently.
Chagua kumwafuata Mungu.
Choose to follow God.
Amen.
Amen.
Uondokewe na kusita, maana ujapokuwa kule juu, wala ukishiba, ujue njaa inakungoja hapo.
And stop hesitating. Because when you're up there, eating and filled, you should know hunger is waiting for you.
Ukisita tu hapo,
When you hesitate up there, when you hesitate there
ukisita hapo, uache kuchagua kupenda Mungu,
and forsake choosing to love God
uanze kutohesabu wengine bora, utajikuta hapa chini hapa.
and start not esteeming others better, you'll find yourself down here.
Haleluya! Maana yeye huinua tena hushusha, yeye hubariki tena hulani, yeye hufungua tena hufunga.
Hallelujah. Because he uplifts and again he brings down. He blesses and again he curses. He opens the ways and again he closes the ways.
Anafunga kwa wasitao.
He closes to those who hesitate.
Ndio anasema haleluya, ni heri wasio sita, bali wenye imani.
That's why he says, hallelujah. Blessed are those who are not hesitating, but those with faith.
Uwe miongoni ya wenye imani, imani ile ya mwanzilishi ya kutokata tamaa, kutokata tamaa.
You should be among those who have faith. The faith of the founder. Not giving up.
Haleluya.
Hallelujah.
Akawa tayari watoto wakae bila kuenda shuleni mwaka,
He was ready the children not to go to school without going to school for 1 year.
ndio akapigwa muhuri go.
That's when the seal was made.
Ndio maona kanisa hili.
That's why you see the church today here.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukienda Uganda makanisa yako, Tanzania yako.
When you go to Uganda, the churches there. Tanzania, the churches are there.
Maana haleluya, alichagua yeye.
Hallelujah. He chose.
Mwaka watoto hawasomi, kula kwa tabu,
The whole year, the children are not going to school, eating through trouble,
kulala hata kwa makanza huko Mwache na Siafu Mwanguda wanamfuata wa.
sleeping in mats, red ants attacking him.
Hasemi mimi ndiye mwanzishi wa kanisa, mbona mwanilaza kwa makanza kwa
He doesn't say, I'm the founder of the church. Why do you make me sleep in these mats?
Ebe, mtu aliyechagua njaa yake ni watu waokoke,
Hallelujah. One was made a choice. His hunger, people to be saved.
watu waokoke, watu waokoke.
People to be saved. People to be saved.
Siafu wanamzunguka vu.
The ants are surrounding him.
Mtu aliyechagua ndio waona leo tuko hapa.
One was made a choice. That's what you see today we are here.
Hata hivi tumewaziwa vitu vizuri hivi.
Even right now, the chairs are being made somewhere.
Amen.
Amen.
Kabla ya Januari waweza kujiona mabadiliko ya viti hapa.
Before January, we'll see the changes of chairs here.
Kuna ndugu yeye amechagua kumtumikia Mungu wa missionary na mama mwanzilishi anatengeza viti virembo.
There's a brother who made a choice to love God of missionary and the founder mother. He is making very beautiful chairs.
Amen.
Amen.
Mwingine anasema hawa wahubiri hawa wanatakikana wawe na nyumba nzuri.
One says, these preachers here, they need to have a good house.
Nikamwambia juzi pana mahali mtumishi wa Mungu maana kama mzungu amepaota kitambo.
I told him the other day, there's a place the servant of God pointed very early.
Tangu mwaka juzi aliota.
From the other, he pointed that field.
Aliniambia Rimba njoo hapa.
He said, Rimba, come here.
Akaenda akaota pale garage pale mpaka nyumba ya Makondo ile, akasema hapa pote hapa.
He went and pointed this area here. Oh, that area there.
Hapa ingii nyumba kama ile ya wadada na namwambia inaingia.
Can't we construct a story building here? I told him it's possible.
Ndugu mwingine akaja juzi akasema mimi nimekaa nikaomba, muniombee na umwambie mtumishi aniombee.
One brother came the other day and said, I've sat down and prayed. Pray for me. And tell the servant of God to pray for me.
Mungu akafungua milango, tunajenga hapa gorofa ya wahubiri ya gorofa 10.
God to open the ways. We are constructing a 10-floor story building.
Tena amen.
Amen.
Tena sile ya kukaa hatu utoke kwa rumu hapa, sile hatu utoke kwa rumu hapa,
And again, not that one that you leave the room
uende kule ukaoge kule, taweli umeweka hapa.
and go. The bathrooms are very far.
Anasema hawa ni waheshimiwa, wanatakana walale mahali pazuri.
He says, these are honorable people. They need to sleep in a good place.
Humo humo TV iko humo humo, na tayari pa kuenda msalani ni pale, wakitoka ni tai tu, how are you?
Right there, the screen is there. And again, the washrooms are inside there. When they leave, they just have the ties and praising God.
Mna waziwa makubwa. Kama mtu anawaza ghorofa 10 ajenge mmoja, nyumba yako ni nini?
Big things are thought for you. If a brother is thinking, one brother, what about his house?
Fee ya watoto wako ni nini?
What is the school fees for his children?
Tokeni kwa kusita, Mungu anawazia mema.
Get out of hesitation. God is thinking well of you.
Haleluya. Na waomba tusimame.
Hallelujah. I ask you to stand up. He says,
Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, lakini akisitasita roho yangu hairadhi na yeye.
one who is just will live by faith. But when he hesitates, my spirit not happy with him.
Je, wewe umeacha chaguo lako la kwanza, umeingiwa na kusita?
Have you forsaken your first choice and hesitating now?
Mwambie Mungu nisamehe, mimi nimerudi kuwa mtu wa kusita, nimeacha chaguo la kwanza, sivyo nilivyoanza mimi.
Tell God, forgive me. I've gone back to hesitate. I've forsaken the first choice. That's not how I started.
Niponye kusita, unijalie kuwa miongoni mwa wasiosita wenye imani ya kuokoa roho yangu.
Heal me hesitation and enable me to be among those who don't hesitate, those with faith to save my soul.
Na waomba tufunge macho.
I ask you to close your eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru kwa jioni njema ya leo Bwana. Ulianza vyema nasi, Mungu wa missionary, na mtumishi wako ameshaomba Bwana. Mema umeyatayarisha, lakini umpe nani? Wewe ufanyi kazi na wasitao, watu ambao wameacha kuchagua, wamechagua mauti si baraka. Samehe watu wako Bwana, kumejaa makelele mioyoni mwao na ugomvi na chuki na hasira, hivyo wanakuhuzunisha wewe Bwana. Roho wako yule abarikie aponyaye amehuzunika siku nyingi ndani ya moyo wa yule ndugu kwa kuishi na ghadhabu na uchungu na manunguniko, huko ni kusita. Samehe kila mmoja anayekujia, kila kusita ambao kumemuingia anakuhuzunisha wewe Baba wa mbinguni. Utabarikije mtu asitaye yule? Wewe unafanya kazi na wapendao, ukaponye kusita ndani ya kila mmoja aliye hapa hata aliye nje. Vijana wasitao wanaishi humu wakifanya machafu, huko ni kusita. Tena wanaota ndoto ya kuinuka, ya kuwa na kazi kubwa kubwa. Wewe ufanyi kazi na wasitao, kila kusita ukuondoe mioyoni mwa watu wako, moyoni mwa vijana wetu, mioyoni mwa wasichana wetu, mioyoni mwa kila mmoja. Ukasamehe Bwana watu wako kila kusita, chuki, matukano, uchungu ambao umemfanya yule ndugu, amehuzunisha roho wako. Ndio maana anaomba mengi hapati. Nani amgongee muhuri wa kupata mema na yale haja za moyo wake? Na anakuhuzunisha maana hatendi haki. Nawe unasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, lakini akisitasita roho yako haina radhi na yeye. Sante Baba kusamehe, kuponya. Hebu ndugu mpendwa, bado nafasi iko, hujachelewa bado.
Beloved brethren, the church is still there. You are not late.
Shetani ni muongo, ndiye maana amekutia kusita, amekutoa kwa chaguo lako la kwanza, amekupa kusita ili usigongewe muhuri.
The devil is a liar. That's why he's given you to hesitate. He has taken you out of the first choice. He has given you to hesitate so that you should not be sealed.
Uone muombaji wa mengi lakini hayawi, mwisho unakata tamaa.
You see, you are praying in lengthy, but nothing is happening. Later on, you give up.
Mwambie Bwana nisamehe Bwana, sivyo nilivyoanza mimi, sivyo nilivyoanza, sivyo nilivyoanza, sivyo nilivyoanza.
Tell the Lord, forgive me. That's not how I started. That's not how I started. That's not how I started. That's not how I started.
Nimerudi kuwa mtu wa kusita.
I've gone back to be one who hesitates.
Hivyo nahuzunisha roho wako mtakatifu yule atiaye muhuri mtu hata kufikia ukombozi, maana nimejawa na kusita.
That's why I'm grieving your spirit. The Holy Spirit that seals one to get to redemption. Because I'm filled with hesitation.
Mwambie nisamehe Mungu wa missionary, nimeacha kuchagua kule kwa kwanza nilikokuwa nako, nimeingiwa na kusita, uniponye nisiwe miongoni mwa wasitao, bali unijalie Baba kuchagua wewe, nirudi kwa chaguo langu la kwanza, kukupenda wewe, kutenda haki, kupenda ndugu, kusamehe wanikoseao, maana wewe ni pendo.
Tell the Lord, forgive me, God of missionary. I've forsaken the first choice. I'm hesitating, heal me. I should not be among those who hesitate. But enable me, Father, to choose you. I go back to my first choice, loving you, doing righteousness, loving brethren, forgiving those who wrong me, because you are love.
Unitoe miongoni mwa wasitao ndani mwangu Baba, uniumbie moyo safi uliojawa na upendo na amani.
Get me out of those who hesitate. In me, create me a pure heart that is filled with love and peace.
Hebu hivyo tumefunga macho, tumuombeni Mungu wetu.
That we've closed our eyes. Let's pray to God.
Asante Baba Mungu wa mwanzilishi. Umeona Baba, ndugu hawa baada ya kuanza katika roho wanarudi kusindikiza mwilini. Shetani amenyemelewa roho zao Bwana.
Badala ya kuanza katika roho wanasingiza katika mwili. Makelele, manunguniko, malaumu, huko ni kusita Bwana. Na wewe hufanyi kazi na wasitao. Wewe hufanyi kazi na wasitao, unafanya kazi na walio miongoni mwa wenye imani. Uwaponye Baba kule kusita mioyoni mwao kuna kukuhuzunisha wewe Mungu. Roho wako anahuzunika kwa kusita kwa yule ndugu, kwa kusita kwa yule dada, kwa kuiacha haki, kurudi kwa manunguniko, kwa malaumu. Kusita huko kuna kufanya Bwana ugonge muhuri maombi yake Bwana. Ni asante Baba wa mbinguni, nakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Ninakutukuza Baba. Ninakushukuru mchungaji mwema. Ninakushukuru Baba wa mbinguni. Tukuzwe yeye mchungaji mwema, ni asante. Asante Mungu wa mwanzilishi. Ninakutukuza Baba wa mbinguni, Mfalme wa mbingu na nchi. Ni asante. Ni asante Baba. Ni asante mchungaji mwema. Ni asante mchungaji mwema. Ni asante Bwana, nakushukuru. Ni asante mchungaji mwema, nakutukuza. Ponya kusita ndani ya watu wako. Ponya kusita Baba kuliko ndani ya watu wako Baba. Ponya kusita Bwana Yesu kuliko ndani ya watu wako Baba. Ponya kusita Bwana Yesu kuliko ndani ya watu wako. Kusita huko Bwana, ukawape kuchagua kukupenda wewe Bwana. Wamekuhuzunisha, imetosha Baba. Wamekuhuzunisha Bwana, imetosha. Wamekuhuzunisha Bwana Yesu, hiyo imetosha Bwana. Wamekuhuzunisha Baba, imetosha. Wamekuhuzunisha Bwana Yesu, imetosha. Ukawaponye Baba kule kusita, ukawape kuchagua, kuchagua baraka, kuchagua uzima, kupenda wewe, kuwa wenye kusamehe, ugomvi, matukano yatoke ndani yao Baba, wachague haki. Ni asante Baba, tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi, tunakutukuza Mungu wa mama mwanzilishi. Utukuzwe mchungaji mwema, utukuzwe Baba wa mbinguni, tunakushukuru. Asante, utukuzwe Bwana, utukuzwe mchungaji mwema. Ni asante, tunakushukuru Baba, Mfalme wa mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi. Utukuzwe Baba wa mbinguni. Ponya kusita kuliko ndani ya watu wako Baba. Kusita huko kuko ndani ya watu wako, ukawajalie kuchagua baraka, kuchagua uzima kwa kukupenda wewe. Kila kusita ambako shetani ametea ndani yao Baba, uwaponye, warudi kupenda, warudi kuchagua kupenda, maana wewe unawatakia mema Bwana Yesu. Ni asante Baba wa mbinguni, ninakushukuru mchungaji mwema kuwapa kuchagua uzima badala ya laana. Asante. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nimeona mimi nikutajie sisi kwamba nitataja kila kitu
I failed to tell you that.
mtu unachobarikiwa.
Doesn't mean that I need to tell you everything that you're blessed.
Lakini hiyo ishara ya kujengea mama hiyo.
That sign of constructing for my mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Usinifuate, sina hata sumuni, nilinunua matofali kweli.
Don't follow me. I don't have a cent with me. I bought the materials.
Ukitaka kuku niko nayo, uje uchukue ukachinje ya kienyeji.
If you want a hen, come for it.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hiyo hata shilingi sina.
But money I don't have.
Tulimaliza kwa vifaa huko.
I spent in buying the materials.
Nimeona nikutie wivu, maana imenitia nguvu kwamba kweli Mungu yuko jamani.
I felt to share that to you because I strengthen you to believe that truly God is there.
Haleluya.
Amen.
Na huyo aliyefanya hivi tangu 96 yuko huko Lamu, huko ndani ndani huko.
And that one was done that. It's long since we met each other. He's in Lamu down there.
Haleluya.
Hallelujah.
Bado uko hai? Niko hai.
You're still alive, yeah.
Haya, una nini?
Okay, what is it?
Mimi nasikia tu kitu kidogo.
I have something for you here.
Mungu akasema ni ile haja yako, ulisema mama angaa apate rumu moja.
God said it's your desire to construct for your mother.
Akamwambia haya, hii usikule hii.
Okay, don't eat and spend this one here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kapata mashini kati na simiti, na mji wetu umejaa vijana wanataka vibarua.
We bought the blocks and the cement. And our homestead is full of youth.
Nikamwambia njoni, njoni, njoni. Ikachimbwa siku moja.
They came and dug the foundation for one day.
Amen.
Amen.
Wah! Najua kali hili.
With this dryness.
Amen.
Amen.
Hata wewe utapata.
You too will get.
Ondokewa na kusita hapo ndani.
Just stop hesitating.
Mungu anajua haja zako hata wewe.
You too.
Lakini umejawa na kusita hapo ndani.
But you are filled with hesitation in your heart.
Mambo yamebadilika wapi? Yesu hajabadilika.
How have things changed?
Wewe ndio umebadilika.
Jesus has not changed. You are the one who has changed.
Umeingiwa na kusita, si kwamba mambo yamebadilika.
You are hesitating, not that things have changed.
Yesu Kristo ni yule jana na leo na hata milele.
Jesus the same yesterday, today, and forever.
Imebadilika wapi?
How has he changed?
Ulianza hivyo na maneno hayo mengi.
Did you start with prating?
Haleluya.
Hallelujah.
Muniangalie.
Look at me.
Amen.
Amen.
Shetani ashindwe kwa jina la Yesu.
The devil to be defeated in the name of Jesus.
Nataka tusindikize mwilini kivipi? Na tulitiwa baraka na amani na mema.
We are called for blessings and peace and good things.
Tufunge macho na waomba,
Let's close our eyes.
na mzee Charles atufungie ibada kwa maombi.
Pastor Church to close the service with the word of prayer.
Asante Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru mwingi wa rehema Bwana, maana ni rehema zako ewe Mfalme. Mwokozi mwema Bwana, tulinena neno hili, maana uliona mwana wa Mungu Bwana, tumeingiwa na kusita Mfalme. Bwana Yesu, ninakuomba hivi sasa Mwokozi mwema ambaye Bwana ni wewe umetupa siri hii Bwana, kwamba siku zote Mwokozi tumeishi hali ya kusita Mfalme. Bwana, tumeacha hiyo imani, maana tumewaacha wale walio na imani ya kuokoa roho zetu Mfalme. E Bwana wa rehema, tuwajalie Bwana kuwarudia wale walio na imani ya kuokoa roho zetu. Tuondolee Bwana roho ya kusita Mfalme, tuondolee mwana wa Mungu hiyo roho ya kusita Kristo, maana ni kwa sababu umetuitia mema wala si mabaya Mfalme, lakini kwa ajili ya kusita Mwokozi mwema, hayo mema Bwana hatuyaoni. Mungu Baba wa rehema, ninakuomba Mfalme, tuwajalie Bwana, tuondolee mwana wa Mungu kule kusita Mfalme, tuwajalie Bwana kule kuamini, kuwafuata walio na imani ya kuokoa roho zetu. Zaidi ya yote Mfalme, ninakuomba Bwana kwa ajili ya nyumba ya mwanzilishi wako Mwokozi mwema Bwana, kailinde, kaifunike na utukufu wako Mwokozi mwema, kaizidishie Bwana uzima na amani, furaha na amani Mwokozi mwema Bwana. Zaidi ya yote mtumishi wako Bwana uliyeanza kazi njema pale Mwokozi mwema, na kuomba ukamzidishie Bwana ule uzima, ukamzidishie mwana wa Mungu ile amani na furaha. Mungu Baba wa rehema, Mwokozi Yesu mwana wa Mungu, ninaomba hata msaidizi wa mtumishi wako Bwana ambaye Bwana amesimama kwa ajili yetu Mfalme. Bwana akatufunulia siri hii mwana wa Mungu ya sisi Bwana, kwamba tumeacha ile imani ya kutuokoa Bwana, tukaingiwa na roho ya kusita Mfalme. Tuondolee Bwana sote mwana wa Mungu, tuondolee kule kusita, katuajalie Bwana imani ya kuokoa roho zetu Mfalme. Mzidishie maisha marefu Bwana, kailinde nyumba yake kutoka mkubwa hata mdogo Bwana, ukamlinde katika nyumba yake, msaidizi wa mtumishi wako Mungu Baba wa rehema. Ninakuomba ewe Mfalme mwema Bwana, ni wewe ambaye Mwokozi mwema, tumefungua Bwana ibada hii mikononi mwako Bwana. Saa hii mwana wa Mungu tunairegesha mikononi mwako. Tawanya watu wako kwa amani, kawalaze wote kwa amani Bwana Mungu Baba wa huruma. Ninakuomba ewe Mfalme, nikiwa na imani Mfalme umesikia, nawe Bwana utawalinda watu wako kokote waendako Bwana kwenda kujituliza. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.
Amen. Asante Bwana.
Asante Bwana Yesu.
Mungu amwanzilishe atubariki sote. Amen.